Leo tunazungumza habari ya maombi kwa ajili ya ndoa. Ndoa, familia na mahusiano. Eneo moja ambalo ni korofi sana. Sasa tumetembea wiki iliyopita kwa habari ya vita, tukaja kwa habari ya Roho Mtakatifu, na hapa haikuwa mipango yangu wala haikuwa ni yangu wala sikuwaza kwamba ujumbe huu ungekuja katikati ya siku ya leo. Lakini Roho Mtakatifu amenifunulia kwamba haya mahekalu tunayozungumza yanaumizwa sana katika ile eneo, na mara nyingi ndio chanzo kikubwa cha kuleta uharibifu wa mahusiano na Mungu aliye hai. Kwa hiyo akaagiza kwamba tushughulikie ile eneo kwa ufasaha na tuachie watu ufahamu ambao watatembea nao huu ufahamu katika mwaka huu kuombea maeneo yao. Sasa pengine ni namna ambavyo hatukuwahi kujua namna ya kuomba, na unapoenda kujua leo hii, unapoenda kujua namna ya kuombea hilo eneo na kutumia maandiko ambayo yako relevant katika hilo eneo, utashangaa sana. Vitu vitaanza kutokea ambavyo haujawahi kuvidhania. Kwa hiyo jiandae sana. Hakuna situation ambayo hakuna mtu ambaye hataguswa na maombi haya kipengele baada ya kipengele. Na kama wewe kipengele hakikuhusu au wewe haujafikia kuwa na hicho kipengele au umeshakivuka, ninakuomba sana umuombee mtu mwingine yoyote ambaye yuko kwenye maombi haya. Yaani omba kwa ajili ya mtu aliye kwenye maombi haya, lakini pia omba kwa ajili ya mtu yoyote ambaye anapitia hali hiyo hata kama hayuko kwenye maombi haya. Tunapaswa kuombea wengine pia. Kwa hiyo endapo wewe utakuwa uko huru, basi naomba sana umweke mtu mwingine kwa kumaanisha kwenye maombi. Na yule mtu atakayekuwa anasikiliza hata usiku wa leo, tukiweka nguvu pamoja, ninaamini atapokea kitu cha ajabu sana. Moto utapita ambao sio kawaida. Kwa watu watafunguliwa. Kwa hiyo mahali fulani tuungane, tuwaombee wenye uhitaji kulingana na vipengele hivi. Bwana Yesu asifiwe sana na awabariki mno. Kwa hiyo utangulizi ambao unaenda kuzungumza ni kitabu cha Mwanzo 5:2 ambacho nasema mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Tangu mwanzo tunavyojua kwamba Mungu aliumba mwanadamu na akamwekea msaidizi na akasema inapendeza awe na msaidizi. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanadamu anapaswa kuwa na mwenzake, yani wakae wawili wawili. Na mwanadamu hakusudiwa kuwa peke yake kabisa, na mwanamke ndio aliyeandaliwa kwa ajili ya mwanaume. Na ni kusudi la Mungu kabisa kila mtu awe na mwenza. Ni kusudi la Mungu kabisa kila mtu awe na mwenza. Na tutaona maandiko na tutafanya maombi. Na kinachotokea kwenye hili eneo ni kwamba kwa sababu hapa ndipo ambapo mwili mmoja unaundwa mwingine. Mbali na huu mwili tunaozungumzia hekalu la mtu mmoja mmoja, unatengenezwa mwili mwingine ambao uko kisheria kabisa za mbinguni. Na huu mwili nao ni hekalu. Kwa hiyo ni jambo la kimungu kabisa la kimaandiko, liko very spiritual. Kwa hiyo na ibilisi anatafuta kuzuia hilo jambo lisitokee. Hilo jambo lisitokee. Na likitokea lisiwe piwa. Na kama lipo basi anatafuta kulitawanya. Kwa sababu ni stage nyingine ambayo inatengeneza stability sana katika swala la kimungu. Kwa hiyo ukiachana na mtu mmoja mmoja na mwili wake na nafsi yake, wanapoungana watu wawili kunakuwa na nguvu nyingine ya kiroho na stability nyingine ya kiroho. Na ndio maana tunaona ibilisi anaandama sana ndoa, mahusiano, lakini pia amani ya familia kwa ajili ya watoto kama wapo, hata katika kuwakuza pia anaharibu ile amani ya familia, kwa sababu anajua ndani ya familia kuna msingi mkubwa sana kiroho ambao unaleta vita kubwa sana endapo wataishi katika makusudi ya Mungu. Kwa hiyo leo tutafanya maombi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kila nikianza point tutaomba. Shamaliza hiyo point tutaomba. Na habari hizi mnazielewa katika maandiko yapo katika Wakorinto wa kwanza mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 9, unaeleza jinsi ambavyo ilivyo umuhimu kwa ajili ya mwanamke na mwanaume kuwa pamoja kwa ajili ya kuweza kumshinda shetani, lakini kuishi utakatifu. Na ikasemekana, maandiko anasema hapa, Paulo anasema ikiwa hauwezi kujizuia ni vyema kabisa uoe kwa ajili ya kushinda dhambi. Kwa hiyo swala la kuoa sio swala la convenience, Ni swala la kwanza kwa ajili ya utakatifu, ni compliance ya kimbingu, ni kutii na kukamilika katika namna ya utakatifu. Kwa hiyo sio swala la kusema nasubiria muda fulani ambao nitakuwa niko okay katika namna ya mwilini alafu ukaacha kufanya yale ambayo yameagizwa katika namna ya roho. Endapo unafanya hivyo na huku unafanya dhambi, ni makosa makubwa sana, kwa sababu unaharibu kile ambacho kimeandaliwa katika namna ya kiroho. Makusudi ya kile kitu unaharibu na unakosa lile zao au lile tunda la kuweza kuingia katika ndoa kwa ajili ya kujilinda na dhambi. Na maandiko yetu ya kusimamia ni Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ambayo anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao, lakini pia na kuiponya nchi yao. Kwa leo hii naamini umejiandaa vizuri kimaombi, katika kufunga, katika toba. Tumepita katika stage nyingi sana. Kwa hiyo una uhalali, umejinyenyekeza mbele za Mungu, una uhalali wa kuingia katika maombi haya na kumsihi Mungu afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Atatusamehe dhambi. Yes, ni pati ya maombi haya. Kwa hiyo maana yake alitusamehe dhambi katika wakati wa toba, lakini kuponya nchi maana yake ataponya maeneo ambayo yana udhaifu. Maeneo ambayo yana udhaifu. Kwa hiyo nakusihi tuende kwa spidi. Tuende kwa spidi na nitaanza. Kwa hiyo utanisaidia kuweza kuomba kwenye eneo lako. Ombi la kwanza nitalisoma kwamba maandiko summary hapa inasema shetani amepandikiza roho ya uzinzi, yani pamoja na zinaa, na zinazuia ndoa zisifanikiwe. Kama ndoa ipo, basi shetani anaingiza zinaa au uzinzi mahali pale, kisha baada hapo ndoa inachafuka. Kwa hiyo kusudi la Mungu, ile legal right ya ile ndoa inakuwa inachafuka. Kwa hiyo kwenye eneo hili ni kwamba hii roho ya uzinzi inaachiliwa hata kabla watu hawajaingia kwenye ndoa, lakini pia wakiingia kwenye ndoa unakuta bado inatafuta ndoa nyingi. Kwa watu wengi wamekaa kwenye maumivu makali kwa sababu ya watu wameanguka kwenye ndoa, watu wamekuwa na mahusiano ndani ya ndoa. Kwa hiyo kama kuna mtu anaomba, ni mwanaume, anaweza akawa ameumizwa na mwanamke ama mwanamke ameumizwa na mwanaume. Lakini hata kwenye mahusiano hii ndoa hii roho unakuta kwamba imeachiliwa wakati wa mahusiano, mtu ana mahusiano mengi, wakati wa uchumba mtu ana mahusiano mengi. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kutafuta kuharibu kile kitu ambacho ni cha kimungu kisiwe kitakatifu. Kisiwe kitakatifu. Kwa hiyo unajikuta watu wanaharibu kabla ya jambo lenyewe ambalo limebarikiwa kufika. Kwa hiyo hakija kufika kwenye ndoa, inakuwa ile ndoa pia inakosa nguvu za kiroho. Na nitasoma maandiko katika ile Wakorinto 5:9. Maandiko yanasema, nawaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi mchangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Narudia tena, sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo nawaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamuhukumu hao walio ndani, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Kwa hiyo tunaona kabisa maandiko yalikuwa very clear kwamba swala la uzinzi ni swala mbaya, ni swala la kutokuchanganyika. Yaani wakati wa Paulo ilikuwa ni very strictly. Lakini sasa leo hii hata katika namna ya rohoni hatupaswi kuchanganyika. Mtu anapokuwa katika namna ya utakatifu akakutana na mtu ambaye ana roho ya uzinzi, anaharibu utakatifu wake. Kwa hiyo kama ni mwanamke ameolewa na mwanaume ni mzinzi, basi ile roho inaanza kuchafua hata ile karama alizonazo.
Na kadhalika kwa mwanaume. Kwa hiyo leo tunataka tukaombe kwa ajili ya hii roho ili isichanganyike, isichangamane pamoja nawe katika ndoa, katika mahusiano, katika uchumba. Ni roho inaandaliwa kwa ajili ya kuharibu kitu ambacho Mungu amekiandaa. Mungu amekiandaa na ambacho ni kuunganisha miili ya mwili wa mwanamke na mwili wa mwanaume kwa ajili ya kufanya kuwa mwili mmoja. Na katika Mathayo 19:9 inasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini pia. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kitendo cha kuungana ni very spiritual, na endapo mtu anatoka katika hii protocol kinaleta shida, kinaleta shida. Kwa hiyo endapo mtu ametoka, kwa hiyo ina maana kuna hali fulani ya kuvunja lile agano, hata baraka za kimungu zinakuwa haziingii. Lakini naomba nirudie kwamba hii ni roho inaachiliwa kwa ajili ya kuchafua kile kitu cha kimungu, kuchafua mahusiano ya kimungu. Na watu wengi wamelia sana katika ile eneo, wawe ni wachumba, wawe kwenye mahusiano ya kawaida, wanaandaa kwenda kwenye uchumba, au wawe wako kwenye ndoa. Kwa hiyo hichi kitu kama unapitia au kama hupitii, omba kwa ajili ya future, na muombee mtu ambaye anapitia hii struggle, naombea vijana pia, hii roho ikapate kuondoka katika nyumba za wenye ndoa, nyumba za familia. Kilio cha watu wengi kiko hapa, wanawake wengi wanalia hapa, wawe wasichana, wawe watu wazima, wawe wazee, wamelia sana kwenye eneo hili. Lakini ni roho ambayo inaachiliwa kwa sababu inalenga kuweza kuharibu kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu. Haya, naomba tuanze kuomba. Na nataka tuihamishe hii roho kwenye familia hizi, tuihamishe hii roho kwenye mahusiano ya watu, tuihamishe hii roho kwenye watu tunaowafahamu. Kama kuna mtu ambaye ni partner wako unamfahamu, hamisha hiyo roho. Saa nyingine yeye mwenyewe hataki au hapendi, ila anazingwa na hiyo roho. Na maandiko yanatupa ruhusa kabisa, unaweza kumwombea mtu mwingine na akapokea. Wewe simama kwa ajili ya huyo mtu, au simama kwa ajili yako, au simama kwa ajili ya familia fulani unayojua, au simama kwa ajili ya future familia yako kama haujaoa au kuolewa, na Mungu ataenda kufanya kitu. Naomba tuombe, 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 tuombe. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, leo tunasimama Bwana mahali palipobomoka.
Yesu, ninaingia juu ya
Tunasimama Bwana kwenye kusudi lako. Wewe Bwana uliumba, wewe Bwana uliweka mke na mume, wewe Bwana uliwaweka wakutane pamoja kwa ajili ya kusudi lako la kimungu.
kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya ndoa, mahusiano na familia. Yesu, ninajua kabisa wangu unalo kusudi thabiti juu ya ndoa, unalo kusudi thabiti juu ya familia, unalo kusudi thabiti juu ya mahusiano.
Ni madhabahu kamili Bwana Yesu uliye hai. Ibilisi ameachilia roho ya uzinzi, ameachilia roho ya uzinzi na uasherati Bwana kwa wale ambao hawajaoa. Yesu uliye hai, lengo lake Ibilisi ni kuharibu hizi ndoa.
Bwana, angalia juu ya adui amekusudia kuchafua eneo hili.
Ameliza wanawake wengi, ameliza wanaume wengi, ameumiza ndoa nyingi, watoto wengi wameumia Bwana, wengine wamekuwa yatima.
Angalia vile adui ameamua kuharibu katika eneo hili, lakini Bwana, ni nani?
Kwa jina la Yesu nahamisha hiyo roho kuanzia sasa kwenye maisha ya kila mtu anayesikiliza saa hii Bwana.
Ni nani anayefanya haya? Ni nani ambaye yuko behind haya yote?
Nahamisha kwenye ndoa zetu, nahamisha kwenye maisha yetu, nahamisha kwenye watoto wetu, nahamisha Bwana kwenye vijana, nahamisha kwenye wachumba.
Ni adui, ni adui. Lakini leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninahamisha hii roho yake, ninaiondoa hii roho yake, ninaiondoa hii roho yake, ninaiondoa hii roho ya uzinzi kwenye maisha ya ndoa, kwenye maisha ya familia, kwenye maisha ya mahusiano, katika jina la Yesu.
Tunahamisha sasa wale wanaoumia, wanaoteseka, wanateswa na roho hii, wanateswa na uzinzi. Bwana uliye hai, tunahamisha wawe wanamjua Mungu au hawamjui Mungu, maadamu wanagusa partners wao wanaokuabudu Bwana, wanaokulilia Yesu. Tunahamisha hiyo roho, tunahamisha hiyo roho usiku wa leo Bwana, kwa maandiko haya, maadamu Mungu uliye hai ni jambo la kutoka kwa adui.
Ninaifukuza hii roho kwenye ndoa yangu, ninaifukuza hii roho kwenye familia yangu, ninaifukuza hii roho kwa uzao wangu, ninaifukuza hii roho kwa ndugu zangu, ninaifukuza hii roho kwa yeyote, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, tunaachia damu yako, hamisha sasa, hamisha sasa, hamisha sasa. Pitisha damu ya Yesu kwa mume wako, pitisha damu ya Yesu kwa mke wako. Kemea roho ya uzinzi, kemea roho ya uzinzi.
Ninaivuruga hii roho, ninaiondoa katika jina la Yesu.
Hiyo ni atmosphere inaachiliwa juu ya maisha ya watu, juu ya maisha ya watu katika jina la Yesu.
Oh, roho inayotupwa kwa ajili ya kupandikiza uzinzi ndani ya nyumba yangu, ninaipiga kwa jina la Yesu Kristo, ninaipiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Hata kama hajaokoka, sema tu kwa jina la Yesu, achilia damu ya Yesu, hamisha. Hata kama ni kwa mchumba wako, hata kama ni kwa boyfriend wako, hamisha hiyo roho. Imekusudiwa ubaya, imekusudiwa kuchelewesha, hamisha hiyo roho, hamisha hiyo roho katika jina la Yesu.
Uzinzi wowote ule, oh, uzinzi wa ndoto, uzinzi wa uhalisia, ninaufukuza katika maisha yetu, ninaufukuza katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu atafanya, atafanya kwa jina la Yesu, atafanya. Tunahamisha hiyo atmosphere, tunahamisha hicho kikosi, tunahamisha hicho kikosi kinachoachiliwa juu ya mwanaume huyo, juu ya mwanamke huyo, kuleta maumivu kwa mtu fulani, ili asimwabudu Bwana, ili apate mzigo, ili apate uchungu.
Uzinzi, uzinzi kwenye ulimwengu wa roho, uzinzi kwenye ulimwengu wa mwili, ninaufukuza Katika jina la Yesu ninaufukuza, katika jina la Yesu ninaufukuza, katika jina la Yesu ninaufukuza, katika jina la Yesu.
Mungu, asione Bwana kama anatenda haki. Kwa jina la Yesu, leo tunapiga hatua moja mbele kukimbiza hizi roho, kuzitoa hizi roho kwenye ndoa za watakatifu kwa jina la Yesu.
Naiteketeza hii roho, ninashusha moto wa Roho Mtakatifu kwenye ndoa yangu ukapate kuteketeza hiyo roho.
Tunaombea kila mmoja mmoja aliyesimama kwa uaminifu, aliyesimama kwa uaminifu kwenye ndoa yake. Bwana Mungu uliye hai, ukamtetee, ukamtetee.
Ninashusha moto wa Roho Mtakatifu kwenye ndoa za familia yangu ukapate kwenda kuteketeza hiyo roho.
Hebu hamisha sasa, hamisha, hamisha hiyo roho, iondoe hiyo roho kwenye familia yako, iondoe hiyo roho kwa mume wako, iondoe hiyo roho kwa mke wako, iondoe hiyo roho kwa kila mtu.
Ninaushusha moto wa Roho Mtakatifu kwenye familia za watu wote wanaoomba haya maombi, ikapate kuteketea katika jina la Yesu.
Ombea kila mtu, ombea familia zinazohangaika, hata kama wamjui Mungu, muombee, waombee, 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 waombee katika jina la Yesu.
Kila mmoja anayelia katika ndoa yake sasa, kwa ajili ya roho hii, ninaipiga hii roho, ninaipiga hii roho, ninaiteketeza hii roho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Sio kusudi la Mungu watu wazame katika uzinzi, sio kusudi la Mungu watu wateseke katika uzinzi. Hatutafanikiwa kama tunatafuta fedha alafu tunakuja kuumia ndani kwenye familia zetu, kama tunaombea malengo alafu tuje tupate shida na hizi roho.
Ninaangusha makusudi yote ya adui yanayotafuta kupandikiza hii roho kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, kutoka kwa watoto kwenda kwa wajukuu.
Kwa jina la Yesu, hebu zihamishe sasa, zihamishe. Mwambie Bwana, mwaka huu sitaki kurudi nyuma kimahusiano, sitaki kukutana na maumivu yanayotokana na hii roho.
Laana ya uzinzi, laana ya uzinzi inayowapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha nne cha wasioamini.
Hii roho leo, hii roho leo naishinda kwa jina la Yesu. Iweke chini ya miguu yako, iweke chini ya miguu yako.
Ninaipiga hiyo laana, naipiga isisogelee familia yangu, naipiga hiyo laana, naing'oa kwa watoto wangu wa kiume, naing'oa kwa watoto wangu wa kike, naing'oa hiyo roho katika jina la Yesu, naipandua hiyo roho.
Hiyo roho isikutane na wewe, isikutane na wewe kwenye maisha yako, kwenye mahusiano yako. Mahusiano yako mwaka 2021 yakawe ya afya njema, ukapate kuvuka, uweze kufikiria mambo ya maendeleo, uache kufikiria maumivu, uache kufikiria mateso, uache kufikiria kuumizwa, kwa jina la Yesu.
Kila pando lisilokuwa la Baba wa mbinguni ninaling'oa kwenye maisha ya nyumba yangu, naling'oa kwenye maisha ya familia yangu, naling'oa kwenye maisha ya familia ya kila mmoja anayeomba maombi haya, naling'oa kwenye maisha ya kila mmoja anayesikiliza live streaming hii.
Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Kama uliwahi kukosea, damu ya Yesu ipite, ikakusamehe, ikakutakase, ikakusamehe, ikakutakase kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando, ninang'oa hilo pando katika jina la Yesu.
Tunaombea ndugu zetu, tunaombea ndugu zetu, tunaombea mtu yoyote anayepitia changamoto, anayepitia mateso, anayepitia kilio kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya hii roho imetesa nyumba nyingi, imetesa nyumba nyingi, imeacha mayatima wengi katika nyumba za watu, kwa jina la Yesu.
Ninaling'oa pando la uzinzi kwenye ulimwengu wa roho, ninaling'oa pando la uzinzi kwenye ulimwengu wa mwili, ninaling'oa pando la uzinzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Partners wote ambao ni illegal, partners wote ambao ni illegal, michepuko ambayo ni illegal kiroho na kimwili, katika jina la Yesu ninaisambaratisha, ninang'oa hilo pando lililoko ndani yao, ninang'oa hilo pando lililoko ndani yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wakati mwingine watu wamepata divorce, oria mashaka, kwa jina la Yesu, kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya uzinzi. Ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya kuzimu, hebu ikemee hiyo roho, hebu shughulika nayo. Hiyo ndio chanzo kikubwa cha kilio kwenye nyumba za watu. Hebu ikemee, hebu ikanyage, hebu ipige, mwambie Bwana ihamishe, mwambie Bwana ihamishe.
Hii roho imekwamisha maendeleo ya familia, imekwamisha watu kumwona Mungu, imekwamisha watu kuona utukufu wa Mungu, imekwamisha kabisa watu kusogea mbele, imekwamisha uchumi, imekwamisha maendeleo, imekwamisha kukua kiroho, imekwamisha katika jina la Yesu.
Hamisha sasa, hamisha sasa, hamisha sasa, hamisha sasa. Maandiko yanasema ingepaswa tusichanganyike nao watu wanaofanya uzinzi. Hiyo roho ni chafu, hiyo roho inaondoa upako, hiyo roho inaondoa maarifa, hiyo roho inaondoa akili. Anayezini na mwanamke hana akili kabisa. Hebu hamisha hiyo roho kwa jina la Yesu.
Hii roho imeleta laana, imeleta ubaya, imeleta magonjwa ya aibu, imeleta magonjwa ya shida kwenye maisha ya watu.
Kuanzia sasa hana mamlaka tena adui kwenye maisha yako. Kuanzia leo, hebu achilia damu ya Yesu kwenye nyumba yako, achilia damu ya Yesu kwenye ndoa yako, achilia damu ya Yesu kwa mume wako.
Lakini leo katika jina la Yesu tunaing'oa hii roho na madhara yake yote, tunaing'oa hii roho na athari zake zote, tunaing'oa hii roho na mabaki yake yote, tunaing'oa hii roho na matokeo yake yote katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana amtakase. Kama ni mchumba wako, achia damu ya Yesu kwake, achia damu ya Yesu kwake, kwenye kiuno chake kama ni mwanaume, kwenye tumbo lake kama ni mwanamke, achia damu ya Yesu. Mwambie Bwana, na achia damu ya Yesu kumfunika, kumfunika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hata watoto waliozaliwa hatiani tunawatakasa, tunawang'oa kwenye hiyo roho, tunawang'oa na hiyo roho, tunawang'oa na hiyo roho katika jina la Yesu.
Tunakata hiyo laana, tunakata hiyo laana.
Tunawatenganisha na hiyo laana, tunawatenganisha na hiyo laana, tunawatenganisha na hiyo dhambi, tunawatenganisha na hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunawatenganisha watoto na hiyo laana ya wazazi hata kizazi cha nne katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwombee partner wako, mwombee partner wako, mwombee partner wako kwa jina la Yesu. Yes.
Laana hiyo katika ulimwengu wa roho, laana hiyo katika ulimwengu wa mwili, tunazing'oa katika jina la Yesu. E Bwana, kawe nguzo thabiti.
Yes. Amen. Sikiliza sasa, sikiliza maombi ya pili. Namba 2. Kuna watu ambao wameoa, labda ni mke hajamjua Bwana, ama ni mume, ni mke ameolewa na mume lakini mume hajamjua Bwana. Anapata shida kila akienda, yeye anatembea kwenye utakatifu, lakini mume hatembei kwenye utakatifu. Maandiko yanasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13, nasema hivi: na mwanamke ambaye ana mume asiamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiamini hutakaswa katika mke, na yule mke asiamini hutakaswa katika mume. Kama ingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. 15 Lakini yule asiamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani.
Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanaume kama utamwokoa mkeo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu wanapitia struggle, wanasema mume wangu mimi hasikilizi, mume wangu mimi haamini, mume wangu haamini katika maombi, kwa hiyo sioni sababu ya kuendelea naye, amekuwa ni kikwazo kwangu. Maandiko yanasema wewe unaweza kuwa ni chanzo cha kumtakasa yeye, lakini kama hauna nguvu ya kimungu na kama haumuombei, hauwezi kupata hiyo breakthrough, hauwezi kuona akifunguliwa. Nataka uingie sasa hivi kwa ajili ya mtu ambaye anapitia changamoto somewhere, mume wake labda hajaokoka au mke wake hajaokoka, mtu anapata shida, hawaelewani katika safari ya kiroho, au ni uchumba au ni uhusiano. Nataka uanze kuomba sasa. Hii nguvu ya utakaso ikatakase hawa wanaume, ikatakase hawa wanawake. Kama ni mmoja anaamini, nguvu ya Mungu ingie ndani yake, itakase mwenzake. Hebu omba sasa. Omba, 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 omba. Kama ni wewe unaamini, omba kwa ajili ya mwenzako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya watu hawa ambao waliungana Bwana.
Nguvu ya utakaso imtakase yeye. Ikishamtakasa hakutakuwa tena na madeni. Ukishamtakasa hatakuwa tena na roho chafu. Ikishamtakasa ataanza kumgeukia Bwana.
Ayumkini waliungana katika dhambi na baadaye mmoja wao ameijua njia ya kweli na imekuwa ni kiu yake kumuona mwenzie naye akimfuata katika kuijua njia ya kweli.
Hebu achilia tu kwa imani, achilia kwa imani, achilia kwa imani. Yesu uliye hai, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth, tunaachilia nguvu ya utakaso kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesimama Bwana mahali hapa, anayesimama kwa ajili ya mwenzake, anayesimama kwa ajili ya mchumba wake, anayesimama kwa ajili ya mume wake, kwa jina la Yesu.
Bwana, hapa pamekuwa gray area, pamekuwa mahali ambapo pamesimama muda mrefu, pamekuwa mahali ambapo pamestop kwa muda mrefu, pamekuwa mahali ambapo pamekosa progress kwa muda mrefu.
Yoyote yule ambaye haamini, Mungu uliye hai, ukamtakase Bwana kupitia mwenzake, kupitia mwenzake.
Lakini leo Bwana, oh, leo ni siku ambayo umeikusudia kuwatakasa wanaume, kuwatakasa wanawake kupitia wenzi wao ambao wamekuwa watakatifu, kupitia wenzao ambao wamekuwa wasafi, kupitia wenzao ambao wamejiestablish katika kukutumikia wewe.
Naachilia nguvu ya utakaso, naachilia nguvu ya kutakasa, naachilia nguvu ya kutakasa kwa jina la Yesu. Msaada wao Bwana uko kwa mwenzake huyu ambaye anakujua wewe. Naomba upe nguvu, naomba uachilie nguvu, ukachie mamlaka yako Bwana, ili apate kumtakasa mwenzie. Ile ile nguvu ya wingu lako Bwana ikatakase, ikatakase kila roho za kuzimu, ikatakase kila uchafu wa kuzimu, kila unajisi ambao umekusanywa katika historia ya matendo yake, kwa jina la Yesu ifute Bwana.
Yesu, ninakusihi ukaachilie utukufu wako juu yao, ukaachilie utukufu wako juu yao katika jina la Yesu Kristo. Makusudi yote ya adui, makusudi yote ya kipepo, makusudi yote ya kuzimu ambayo yanasimama kinyume na watu hawa ili kuwavuruga katika hili eneo.
Kuanzia leo hofu ya Mungu ingie ndani yake. Huyu ambaye hajaamini, hofu ya Mungu ingie ndani yake Bwana. Watembee njia moja, watembee njia moja, watembee njia moja, maisha yao yawe njia moja, ili wawe mwili mmoja katika Kristo, kwa jina la Yesu.
Leo katika jina la Yesu tunatiisha kila fikra ijiinuayo kinyume na akili za Kristo.
Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, omba, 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 omba kwa jina la Yesu.
Leo katika jina la Yesu tunawaonyeshia thamani ya wokovu watu hawa, tunawapandikizia thamani ya wokovu watu hawa, tunawapandikizia thamani ya wokovu watu hawa, wakajue thamani ya wokovu, wakajue thamani ya utukufu wako Bwana, wakajue thamani ya kuingia patakatifu pa patakatifu wakiwa hawana hatia katika jina la Yesu.
Omba nguvu ya utakaso. Mwambie Bwana, nipe nguvu ya utakaso kwa ajili yangu, kwa ajili ya mwenzangu, kwa ajili ya mwenzangu, kwa ajili ya mwenzangu. Amjue Bwana. Kama haujaolewa, omba kwa ajili ya mume wako. Haujui unakutana na mtu gani, haujui ana tabia gani, haujui kesho atabadilika kiasi gani. Omba sasa hivi, omba kwa ajili ya mwenzako, omba kwa ajili ya mchumba wako, omba kwa ajili ya mwenzako katika jina la Yesu. Ombea mtu anayepitia mateso.
Bwana, ni wewe pekee unaweza kuwategemeza watu hawa na kuwashindia katika jina la Yesu.
Kuna watu wanataka kumwabudu Bwana, lakini waume zao hawataki kusikia hizo habari. Wanawafunga, wanawatesa, wanawadharau, wanadharau nguvu za kimungu.
Hata wale ambao wapo kwenye kifungo cha kuzuiliwa kukuabudu Bwana, oh, kama ulivyomdhibiti Farao aliyekuwa anawazuia wana wa Israeli kwenda kumwabudu Mungu, ukamdhibiti huyu mtesi ambaye anamtesa mtu huyu ashindwe kumwabudu Mungu, ambaye amejificha nyuma ya mwenzi wake ili ashindwe kumtukuza Bwana.
Hebu omba sasa, omba kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Yes.
Oh, leo katika jina la Yesu, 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 tunaangusha ngome, tunaangusha fikra zijiinuazo kinyume na akili za Kristo, zinazopinga wokovu wa kweli, zinazopinga kumjua Bwana, zinazopinga utukufu wa Bwana, zinazopinga kumuona Bwana katika jina la Yesu.
Hebu omba, omba, omba kwa nguvu. Omba, omba, omba. Rama shendere meseke. Omba, omba, omba. Yes. Yes. Yes, yes, yes. Lazima watakaswe. Pepo za kuzimu zinazozuia utakatifu wa kimungu ndani ya ndoa, zinazozuia utakatifu ndani ya mahusiano, zinazozuia kufanikiwa kimungu ndani ya mahusiano, kwa jina la Yesu naachilia damu, naachilia nguvu ya utakaso kwa yoyote yule ambaye hajakujua yeye Bwana, kwa jina la Yesu, kupitia partner wake, kupitia mke wake, kupitia mume wake Bwana Yesu, hiyo nguvu ikatembee supernaturally, ikaanze kutenda kazi kwenye familia yao Bwana, waone ishara na maajabu, waone nguvu zako Bwana, aanze kupata utaratibu, aanze kufata utaratibu, watu ambao hawaamini waanze kuamini.
Wengine wanajitahidi, wengine wanajitia nguvu kutafuta uso wa Bwana, lakini wenzao wako bize wanatafuta nguvu za giza. Lakini leo katika jina la Yesu, nuru na giza havikai pamoja. Watakase Bwana, watakase wawe nuru, watakase wawe nuru. Oh, neno lako lilisema tena wawili walalapo wanapata moto, tena wawili walalapo Bwana, baraka zako zinazaliwa leo katika jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu tunatumia kipengele hichi Bwana cha nguvu ya kutakasa wengine kwa jina la Yesu.
Ninaomba Bwana ukaruhusu mwambukizo wa kitakatifu, mwambukizo wa kimbingu, wakaambukizane utukufu wako Bwana, wakaambukizane nuru yako Bwana.
Mwaka huu hautakuacha kuwa na maumivu kama wenzao, hawataacha kufuata njia mbaya kwa jina la Yesu.
Oh, kwa utukufu wa jina lako Yesu, leo ukaingie Bwana, ukatembee, penya kila nyumba, penya kila familia, Penya kila chumba, penya kila matrimonial bedroom, penya kila mahali.
Vunja hizo nguvu, vunja hizo nguvu. Mnenee huyo mtu, mnenee huyo mtu kwa jina lake, mtajie jina lake, Taja jina lake, taja kama ni mume wako, taja kama ni mke wako, taja kama ni familia ya mtu fulani, taja kwa jina la Yesu.
Waliokata tamaa, penya kwao. Walio give up kwenye hili eneo, penya kwao.
Nguvu ya Mungu itaenda mahali pale, uweza wa Bwana utaenda mahali pale, nguvu za Bwana zitaenda mahali pale kwa jina la Yesu.
Uwatembelee ambao hawaombi tena, wamechoka, uwatembelee Bwana katika jina la Yesu.
Oh, katika jina la Yesu. Wengine walikuwa wameokoka, wamerudi nyuma, wanatesa wake zao, wanatesa waume zao.
Wale wote walionajisika kwa unajisi wa mawazo, maneno na matendo, leo ikawe siku yao ya kufunguliwa, leo ikawe siku yao ya ushindi katika jina la Yesu.
Hebu omba sasa hivi, omba kwa ajili yao, watakasike kwa jina la Yesu.
A new beginning to every family, to every relationship and to every marriage. In Jesus' name.
Yes, nisikilize sasa. Namba tatu. Namba tatu ni kwa ajili ya wale watu ambao hawajaoa wala kuolewa kwa sababu zozote zile, whether una sababu nzuri ama ni bahati mbaya. Sikiliza hili linakuhusu. Ama kuna mtu unayemjua hajaoa kuolewa kwa sababu zozote zile, hili linamhusu. Ndoa ni muhimu na ni lazima kwa ajili ya utakatifu, na ni maandiko yanaagiza. Na Mithali 18:22 nasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Maana yake inafungua kibali mbele za Mungu. Lakini pia Isaya 34:16 nasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao watu hakuna katika hao wote atakayekosa kuwapo. Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna haki ya kupata mwenza, usiseme hawapo. Kuna haki ya kupata mwenza. Kwa kama unatafuta mwenza, haya maombi ni kwa ajili yako. Kama ni mwanaume apataye mke anapata kibali mbele za Mungu, na kama ni mtu yoyote mwanamke, basi mwenzako yupo. Kwa mujibu wa maandiko kuna mwenzako. Bwana ameachilia mwenza wako somewhere. Kwa hiyo ni kazi yako kuomba usiku huu, kuloketi Mungu akupe mwenza wako, Mungu akupe kibali cha kukutana na mwenza wako. Unakutana na watu ambao sio wa kwako, ndio maana haujaolewa, haujakutana na mtu anaye propose. Omba Bwana atumie supernatural upako wake unaotembea ukaloketi mtu ambaye ni right aweze kukutana na wewe. Na maandiko pia katika kitabu cha Mwanzo 2:18 nasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana yake kuna mtu anafanana na wewe katika spiritual ground. Mambo ya mapenzi ni jambo ambalo la kiroho kabisa, sio la muonekano wa nje, ni jambo la ndani, jambo ambalo linaanza spiritually. Kwa hiyo nataka sasa hivi utengeneze maombi haya uiweze kuyasukuma kwa ajili ya kumwandaa mtu wako ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo kama umeoa au umeolewa, ombea vijana ambao wanatafuta na hawajapata. Kipindi ulichopitia wewe sio sawa na wanachopitia wewe. Naomba uwasaidie kuomba. Omba kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Na kama ni kijana, omba kwa ajili ya mwenza wako kwa mujibu wa maandiko haya. Ni haki yako na yupo mwenzako. Kama ni mwanamke, yuko mume wako. Hebu peleka maombi haya sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu tunasimama mbele zako Bwana.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliyekufa msalabani kwa ajili ya watu hawa wanaosikiliza live streaming hii leo, katika jina lako Yesu tunaachilia ufungulivu, ufungulivu, ufungulivu katika hili eneo, ufungulivu katika hili eneo.
Vijana wameteseka Bwana. Watu wanahangaika kutafuta waume, hawapati waume. Watu wanatafuta kupata wake, wanasema hatujaona. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kuzimu, hiyo roho inayofunga macho yao, hiyo roho inayowaona kwamba bado hawajatimia, bado hawajamaliza mambo yao ya dunia, kwa jina la Yesu, hiyo roho inayomtesa dada huyu, hiyo inayomtesa kaka huyu, kumchelewesha kimaisha kwa sababu mwenzake anamchelewesha, kuanzia leo, kuanzia sasa, napitisha moto, napitisha damu ya Yesu kuvunja hayo maagano, kuvunja hiyo dhambi, kuvunja hiyo kazi, kwa jina la Yesu.
Angalia wale wote ambao bado hawajamaliza na wanataka kuona utukufu wako leo, katika jina la Yesu tunaachilia utukufu wako. Oh, heavenly Spirit, muda wako Bwana, muda wako hauhojiwi, muda wako haukosolewi, muda wako haulizwi ulizwi la, lakini leo tunauliza ule muda ambao adui ameupoteza na kuchelewesha juu ya maisha ya watu.
Mwenzake yupo, mwenzake yupo, mwenzake yupo, mwenzake yupo. Kama huyo sio mwenzake, Bwana ukapate kuamua kwa jina la Yesu. Tunafuta mapatano mabaya, tunafuta mapatano ya kupoteza muda kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunafuta kila muda, tunafuta kila mienzo, tunafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunafuta mikakati yote ya shetani katika jina la Yesu.
Apate msaidizi wa kufanana naye, apate mwenza wa kufanana naye kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Kila aina ya connection inayompotezea muda mwaka huu 2021, Bwana tunaivunja kwa damu ya Yesu.
Ukajidhihirishe Bwana, ukajidhihirishe Bwana.
Anataka kwenda kiwango kingine kimahusiano, apande kiwango.
Chochote kinachoendelea kuwawekea delay, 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 spirit of delay, spirit of delay.
Kama hajaona mwenzake, Yesu loketi mwenzake. Muda Bwana ukifika wa kwako, mpe mwenzake kwa jina la Yesu.
Oh, kila wanapofikia miujiza yao, when they create of their miracles, wanapata shida.
Hawa wanaopoteza muda tunawaweka mbali. Mwaka huu hawataonekana, mwaka huu tunawakatilia mbali wapotezaji muda, waume bandia, wanawake bandia.
Oh, leo katika jina la Yesu tunaachilia utukufu Wako juu ya ages za miracle zao, tunaachilia utukufu wako juu ya uaminifu wako Bwana, ambao umepigwa vita katika maisha ya watu hawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu napangua kwa damu ya Yesu, napangua kwa damu ya Yesu kila nguvu za kuzimu zinazoandaa matukio ya uongo, matukio ya kupoteza muda, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Makusudi yako Bwana hayawezi kuzuilika. Wewe waweza kufanya mambo yote. Wewe umekusudia watu hawa Bwana wa majeshi wawe na hatima zinazofurahisha katika ndoa zao.
Yes. Vijana wape wake Bwana, wakipata wake wanapata kitu chema.
Nani anayeweza kufanya ila ni wewe peke yako?
Yesu mpe mke, Yesu mpe mke Bwana, mpe mke kijana huyu, mpe mke anayetoka kwake.
Ni wewe peke yako unaweza kutenda, ni wewe peke yako unaweza kutukuza katika jina la Yesu.
Akikutana naye hatapoteza muda, maadamu moyo wake utajua ya kwamba ametoka kwako.
Oh yes,
Yesu uliye hai, mpe mke Bwana, mpe mke Yesu, katika jina la Yesu.
yes, Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus.
Dada huyu mtafutie Bwana mtu wake wa kufanana naye. Ndio haki yako Bwana, ndio andiko lako Yesu.
Angalia wengine kutokana na makosa yaliyopita, Bwana, wamejikuta wanazo alama, wamejikuta wanazo shida walizotoka nazo katika mahusiano mengine, lakini wewe ni Mungu unayesafisha, wewe ni Mungu unayeumba upya, wewe ni Mungu unayerejesha upya.
Tunasimama kwenye hilo andiko. Mwaka huu Bwana ni mwaka wa kupiga hatua. Alipotezewa muda sawa, miaka 5, miaka 7, miaka 8, miaka 3, lakini Bwana mwaka huu a supernatural result kwa jina la Yesu. Kiwango kingine Bwana, unlocking new levels kwa jina la Yesu. Akutane na mwenza wake, akutane na mwenza wake kwa damu ya Yesu.
Bwana, ninaomba ukapate kuwa katika jina la Yesu.
Andiko linaagiza na maandiko yako yanaachilia baraka kwenye jambo hili Bwana.
Watu wote wa namna hii ukawasaidie Baba, ukawasaidie Yesu, kwa maana wanastahili kuona utukufu wako e Bwana, wanastahili kuona uaminifu wako Bwana.
Ni sawa kabisa, atembee kiroho, asimame kiroho, lakini atatembeaje asipokuwa na mwenza Bwana? Mpe kufanana naye kwa jina la Yesu. Kuanzia leo we declare in the spirit, in the name of Jesus, yule mwenzake akaletwe katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Oh, wasaidie Bwana, hata wako wengine ambao wenzi wao walikufa, e Bwana, wakabaki wajane wa kike, wakabaki wagane wa kiume.
Aliyoko upande wowote Bwana, ukalete connection, ukalete supernatural katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Leo Bwana wa majeshi tunawaweka mbele zako, tukiomba ukafute historia hizo za mateso na uchungu, ukafute hata hizo soul ties zinazowashikilia na kuwarudisha nyuma, na ukawapatie mwanzo mpya huu mwaka. E Bwana, ili jambo lisizuilie maombi yao, wauone utukufu wako katika viwango vingine.
Yes, hapo ulipo nafikiri unaomba kwa nguvu, usiombe kistaarabu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa viwango vingine wakauone utukufu wako Bwana, kwa viwango vingine wakauone uaminifu wako Yesu.
Hii ni vita. Wewe omba kwa nguvu. Maandiko yanatuambia katika ile Wakorintho wa pili 5:7 kwamba tunatembea kwa imani. Wewe omba tu, omba tu, omba tu kwa imani.
Oh yes, yes.
Leo unaomba kwa ajili ya mtu amelala mahali lakini anapokea kitu.
Leo wewe Bwana, leo wewe Bwana umekusudia kuwatembelea watu, ndio maana umeleta mafundisho haya leo, ndio maana umeleta maombi haya Bwana, maana umeona hii ni gray area ambayo inawazuia watu kuona breakthrough zao za kiuchumi, za kikeria, za kimaisha, za kiuzao.
Unaomba kwa ajili ya mtu yuko sehemu mbali na wewe anapokea kitu. Haya maombi ya leo wewe unamwombea mtu au unajiombea wewe? Sio tena mimi nakuombea wewe. Nataka wewe uombee. Omba. Yes. Mimina, mimina maombi yako. Mimina maombi yako. Mimina maombi yako. Mimina maombi yako.
Lakini leo katika jina la Yesu unapoenda kuachilia hii cross cutting agenda ya masuala ya mahusiano, hii cross cutting issue unapoiachilia Bwana, inapata ushindi, inapata utukufu wako Bwana, kwa maana unakuwa umeingia wewe mwenyewe Yesu.
Mimina maombi yako. Kama huyo mtu sio mtu sahihi, ataondoka. Atakuja mtu sahihi. Wala usipate shida kumng'ang'ania. Usipate shida anapokuachilia, wala usiumie moyo. Kwa jina la Yesu atakuja mtu wako. Ni maandiko yanasema, sio mimi, ni maandiko.
Kila ulipoingia Yesu ulitenda mema, ulifika pale kwa Zakayo ukafanya maajabu.
Hayo mahusiano ya kipepo yote yatakata, yatapotea.
Leo tembelea nyumba za watu hawa, leo tembelea nyumba za watu hawa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Atakuja mtu ambaye ni mtu sahihi. Amekupotezea muda mrefu, inatosha. Umeshindwa kupata mtu ambaye anafanana na wewe, muda umefika upate mtu ambaye amefanana naye.
Oh, katika jina la Yesu.
Yes. Okay, namba 4. Tunakaribia kumaliza, usichoke. Namba 4. Kuna ndoa zinateseka kwa sababu kuna mtu ana mahusiano nje. Sasa anaweza kama mwanamke au mwanaume, mimi sijui. Lakini hapa nazungumza watu wanaoteseka kwa sababu ya mahusiano specific. Na unajua kwamba kuna mahusiano. Na kwa namna moja au nyingine anakupa mateso. Hata kama akupi mateso ya moyoni, kama unahisi yupo uhusiano. Nataka nikusomee maandiko haya. Hosea 2:7 nasema, naye atawafuata wapenzi wake lakini hatawapata. Atawatafuta lakini hatawaona. Ndipo atakaposema, nitakwenda nimrudie mume wangu wa kwanza, kwa maana hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko hali yangu ya sasa. Kuna namna fulani inatengenezeka katika namna ya rohoni, mtu kuona kwamba mahusiano alionayo nje ni kupoteza muda. Hiyo hali inabidi uideclare kimaombi. Anaenda kutafuta watu wake wa zamani, anawatafuta hawapati, lakini pia hapati amani. Anasema ni bora nirudi kule nilikotoka, nirudi kwa mpenzi wangu. Kwa hiyo hebu uombe sasa hivi kwa namna hii. Kama kuna mtu ameng'ang'ana na mume wako, ameng'ang'ana na mchumba wako, ameng'ang'ana na mke wako, nataka sasa hivi ukate hiyo roho wewe mwenyewe, sio mimi nikusaidie. Ukate hiyo roho, uache kulia, usimame. Ngoja kuongezea mstari mmoja, Mithali 30:20 nasema, hivyo ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu, hula akapangusa kinywa chake akasema sikufanya uovu. Sasa hii ndio tabia ya cheating. Sio lazima mwanamke, hata mwanaume anafanya jambo alafu anasema sikufanya uovu, lakini ile ladha ya ndoa inakuwa imeondoka, ile ladha ya partnership inakuwa imeondoka. Nataka uwasambaratisha wapenzi.
Sambaratisha sasa hivi, nakupa ruhusa. Hebu omba, omba kusambaratisha uhusiano wote ule na mtu ambaye umepewa kihalali sasa hivi. Na kama unachukua mtu wa mtu kimakosa, omba rehema. Kama unajua ni mtu wa mtu ana haki ya kimungu, amefunga ndoa, omba rehema. Usimsambaratishe, omba rehema, isije kukurudia wewe. Kwa wale wengine tusambaratishe. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo tunasimama Bwana mahali palipobomoka kila mahusiano yaliyoingiliwa na kiumbe chochote ikaleta matatizo kwenye ndoa, mahali popote Bwana, kwenye mahusiano, kila mtu ambaye amevutwa na roho ya wapenzi wake wa zamani, kwa jina la Yesu, akaenda kwa wapenzi wake, akaenda kwenye mahusiano mengine, akaacha maumivu kwenye upande mmoja, kwa jina la Yesu, usiku wa leo tunasimama mahali palipobomoka Bwana, tunasimama kwa ajili ya huyu mama, tunasimama kwa ajili ya huyu baba, kwa jina la Yesu tunasambaratisha hayo mahusiano, tunasambaratisha hayo mahusiano kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mamlaka hii umeiachilia wewe mwenyewe Bwana, kibali hiki umekiachilia wewe mwenyewe Bwana, na kuingia katika ghala yako ya silaha na kuchukua silaha za vita kwenda kuzikomboa ndoa, ndoa ambazo zimeonewa, ndoa ambazo zimeumizwa, ndoa ambazo zimeharibiwa. Leo katika jina la Yesu Kristo ninamleta kila mwanamume na kila mwanamke aliyepo katika magrupu haya anayeomba, ambaye amefanya makosa. Leo Bwana tunasimama mahali palipobomoka, tunatubu kwa ajili ya dhambi hiyo, tunatubu kwa ajili ya dhambi za waume zetu, tunatubu kwa ajili ya dhambi za wake zetu, tunatubu kwa ajili ya dhambi za watoto wetu katika jina la Yesu.
Awakose wapenzi wake, awakose wapenzi wake, asielewane na wapenzi wake Bwana, aone kule alikoanzia ndiko sahihi, aone kule ambako Bwana ni mpango wako ni sahihi. Kwa jina la Yesu tunafuta roho zote zinazochochea kusambaratisha, kutawanya mahusiano ili huyu asionekane anafaa.
Tunatubu Bwana, tunatubu Bwana, tunatubu Mfalme wa amani. Safisha, takasa, takasa yote hayo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, ziko roho zile za spiritual husband, ziko zile roho za spiritual wife zinatawanya mahusiano, zinaweka watu kwenye roho za tamaa.
Takasa Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Na leo sasa, Mfalme wa amani, tunakwenda kuitia jina lako likajitukuza na kujidhihirisha.
Kwa jina la Yesu leo tunasimama kwa kifungu hichi Bwana, kurejesha uhusiano, kurejesha mapatano yako, kurejesha roho yako Bwana ya kukutanisha watu kwa jina la Yesu.
Oh, katika baraka, yale yanayozuia baraka Bwana ni uzinzi, ni uongo, ni uongo ndani ya ndoa unaoleta madoa. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaita Roho wa Mungu wa confession akaruhusu sasa watu hawa wakakonfesi mbele zako, wakakonfesi to each other ili waweze kupona katika jina la Yesu.
Kila roho zoambatana, mtu yoyote yule aliyevaliwa, awe ni mume amevaliwa na roho na nafsi za zamani na nafsi za wapenzi wake na nafsi zote zile Bwana za michepuko za wake wengine, kwa jina la Yesu, hataleta maumivu kwa mama huyu, hataleta maumivu kwa baba huyu, kwa jina la Yesu.
Oh, ninaruhusu confession za Roho Mtakatifu, confession ambazo ziko powered na Holy Spirit.
Mwaka huu hakuna kilio cha nyumba ndogo, hakuna kilio cha michepuko, hakuna kilio cha kutokufuatana katika mahusiano.
Wakakonfesi ili wakapone, wakakonfesi ili wakafunguliwe, wakakonfesi ili wakashinde katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tuna seal katika ulimwengu wa roho usiku wa leo Bwana, ya kwamba imepitishwa katika mbingu zako.
Leo Bwana ukaipitishe hukumu juu ya yeyote anayetesa ndoa ya huyu anayesikiliza.
Yoyote anayesimama na kifungu hichi Bwana Yesu, mwaka huu umpe wepesi, umpe amani, umpe ushindi.
Leo ukapitishe hukumu juu ya ndoa ya mama huyu inayoteswa na huyu aliyeingilia ndoa na anayetaka kumuua na kumhangaisha mama huyu.
Wanaosuka vitu vya kichawi, vitu vya kipepo kujaribu kusambaratisha hizo ndoa, naamisha sasa, naamisha sasa hao wanaofanya uchawi, hao wanaofanya uganga, wanaotengeneza mahusiano, wanaotengeneza maumivu, hebu hamisha sasa, hamisha sasa, hamisha sasa, vunja hayo mahusiano, vunja, tembea tembea, tembea tembea, vunja kwa mkono, vunja kwa mkono.
Yeyote anayetamani mama wa kwenye ndoa afe ili yeye aolewe, yeyote anayetamani mume wa kwenye ndoa afe ili yeye aoe, leo katika jina la Yesu, leo katika jina la Yesu tunawasambaratisha wote hao, tunawasambaratisha wote hao katika jina la Yesu.
Haujui kinachoendelea wewe, haujui kinachoendelea wewe kwa mume wako, haujui kuna siri za ajabu. Hebu vunja kwenye ulimwengu wa roho, vunja sasa, vunja sasa.
Ninawasambaratisha wavamizi wa ndoa, ninawasambaratisha waliozivamia ndoa, ninawasambaratisha wanaoingilia ndoa katika jina la Yesu.
Hata wewe mwanaume haujui mke wako vizuri, haujui mchumba wako vizuri, hebu vunja, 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 vunja. Haya mambo ni mambo ya kiroho, vunja kwa jina la Yesu. Usiku wa leo ni usiku wa manane, ni usiku wa manane.
Ninawasambaratisha wezi wa amani ya ndoa, ninawasambaratisha wanaovunja maagano ya ndoa.
Kila kinachofanyika kina authority. Hebu vunja, vunja, usikeshe bure, vunja, vunja.
Neno lako lilisema pale madhabahuni wakati watu hao wanafunga ndoa kwamba aliyekiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Hauwezi kuwa na amani pasipo hilo jambo, pasipo kuwa na mtu wako, tena mtu wako peke yako, sio mtu wako na wengine, kwa jina la Yesu.
Mwanadamu gani anayetenganisha ulichokiunganisha Bwana? Mbona anatafuta laana?
Kwa nini uwe moja ya wapenzi?
Ninamlaani katika jina la Yesu, ninamlaani katika jina la Yesu.
Kwa nini uwe moja wa wapenzi? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila anayetenganisha ndoa uliyoibariki wewe, kila anayetenganisha agano ulilolifunga wewe, leo analaaniwa katika jina la Yesu, analaaniwa katika jina la Yesu, analaaniwa kwa lugha zote, analaaniwa kwa kabila zote, analaaniwa kwa aina zote katika jina la Yesu, maana amekiuka agizo lako Bwana, ametafuta ugomvi na wewe. Ni nani anayetafuta ugomvi na Bwana akapona? Ni nani anayegusa mboni ya jicho la Bwana akapona? Katika jina la Yesu. Ee Bwana, simama uwatetee wanandoa hawa, simama umtetee mwanamume huyu anayeteswa kimahusiano na mkewe, simama umtetee mwanamke huyu anayeteswa kimahusiano na mumewe katika jina la Yesu. Leo ikawe mwisho wa mateso, leo ikawe mwisho wa machozi, maana unaingilia kati Bwana Yesu.
Amen, amen, amen. Yes, yes. Kama unaomba vizuri lazima jasho linakutoka. Sababu mimi hapa jasho linanitoka, na uendelee kuomba kwa nguvu hiyo hiyo. Ukiomba kistaarabu, basi hilo jambo litakuganda hivyo hivyo. Ukiomba kwa hasira, katika namna ya rohoni, ndivyo hivyo linavyotokea kwenye ulimwengu wa roho. Hawatakukaribia. Utasikia taarifa za ajabu kesho tu. Wewe endelea, Bwana atakufungua macho, utaona vitu vya ajabu. Sasa namba 5. Namba 5, unaombea akili. Akili. Tumeambiwa tuishi na wanawake kwa akili. Na kadhalika, hata mwanamke anatakiwa mtii mwanaume, awe na upendo na adabu na heshima.
Kwa hiyo inabidi kuomba huu ufahamu ili kuweza kujenga ushirika kwa pamoja kati ya mume na mke au mchumba na mchumba. Pasipo huu ushirika wa akili na ufahamu za kimungu, mnaishia kwenye kugombana. Mithali 6:32 nasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Unaona sasa, afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake. Kwa hiyo hawezi kuwa na akili ya kuishi tena na mke wake. Umenielewa vizuri? Lakini pia kwa mwanamke utasoma ile Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Inazungumza habari za mke mwema ni mtu wa namna gani. Utajichunguza pia katika hilo eneo. Na wewe una mapungufu yako, muombe Bwana akupe ufahamu na akili ya kusimamia nyumba yako. Soma maandiko hayo utapata maelekezo. Hatuna muda wa kupita kote. Lakini Mithali 11:12 nasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Asiye na akili. Mwanamke mzuri anapiga makeup, viatu virefu, lakini akili ya nyumba yake hana. Ni sawa na pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Watu wanaume hawaolei uzuri. Jambo la upendo ni la kiroho, sio la uzuri. Ndio maana unakuta wazuri wengi hawaolewi kwa sababu sio spiritual kuoa uzuri, ni spiritual kuoa mtu ambaye ana genuine upendo wa kimungu ndani yake. Hilo ndio kufundisha wakati mwingine. Lakini Mithali 9:13 nasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Oho. Kwa hiyo mstari mwingine Mithali 12:4 nasema mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mithali 14:1 nasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Omba akili, omba hekima. Kama ni mwanamke, kama umeolewa, fanya hivyo hivyo, uombee kwa ajili ya ndoa yako. Kama hujaolewa, omba kwa ajili ya mume wako ajaye, akupe akili ya kuishi naye, akupe akili ya kujenga nyumba yako. Kama ni mwanaume, omba akili ya kukaa na mkeo. Yes, nataka uingie kwenye maombi. Pasipo akili utajikuta unamkosea Mungu kila siku, mnagombana kila siku. Hebu omba sasa, omba, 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 omba.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yapo ambayo Bwana uliagiza juu ya mwanamke na juu ya mwanamume katika ndoa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako Bwana. Tunasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya ufahamu, kwa ajili ya akili, kwa ajili ya hekima.
Leo katika jina la Yesu tunasihi sasa Bwana, tukiomba kwa habari ya akili, tukiomba kwa habari ya ufahamu, tukiomba kwa habari ya ubongo, tukiomba kwa habari ya uelewa katika jina la Yesu Kristo.
Yesu uliye hai, kwa mwanamke, kwa mwanaume. Yesu uliye hai. Ibilisi ameondoa akili, ameondoa ufahamu, akaleta vita kwenye ndoa za watu, akaleta mateso kwenye ndoa za watu.
Wanaume ukawaagiza wawapende wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Katika jina la Yesu, ninaomba Bwana ufahamu urejeshwe, naomba akili irejeshwe, naomba akili irejeshwe kwa mwanaume huyu, kwa mwanamke huyu, hekima irejeshwe Bwana ya kusimama na ndoa yake kwa jina la Yesu.
Angalia wao wanaume Bwana wasiowapenda wake zao, leo ukawaguse, leo ukawaguse, leo ukawaguse. Roho Mtakatifu, gusa kila mwanamume asiyempenda mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Nahamisha kila pepo linaloharibu ufahamu wa kujenga nyumba yake kuanzia leo, kuanzia leo. Wengine wameona ni vema kujenga kwa michepuko, ni vema kuboresha kwa michepuko, ni vema kupata amani kwa michepuko, kwa jina la Yesu.
Leo ukamguse kila mwanamume asiyeishi na mke wake kwa akili katika jina la Yesu.
Wengine wanahamisha mali, wanajenga nje ya nyumba, kwa damu ya Yesu.
Ukabomoe huo ujinga, ukabomoe huo upumbavu uliojaa ndani ya kichwa chake, ukampe akili, ukampe akili, ukampe akili katika jina la Yesu.
Narejesha ufahamu, narejesha ufahamu, narejesha ufahamu ulioibiwa, uliotawanywa na wachawi na waganga na washirikina, wakarusha akili za watu, wakaona ya kwamba huyu hafai.
Akili ya kuishi vizuri na mkewe, akili ya kumpenda mkewe, ufahamu, maana neno lako limesema mwanamume azinie na mwanamke hana akili, tena ni mpumbavu.
Katika jina la Yesu, kila anachokifanya kimekuwa kinyume, hakina akili. Watu wakiangalia nje wanasema huyu mwanaume hana akili, huyu mwanamke hana akili.
Leo ukawatakase upumbavu, tunauchovya kwenye damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, narejesha ufahamu wake, narejesha ufahamu wake, narejesha ufahamu wake, akili ya kuishi na mumewe, akili ya kuishi na mkewe, akili ya kuishi na mchumba wake, kwa jina la Yesu narejesha sasa.
Wanaume wote uwatakase upumbavu, uwatakase ujinga, uwatakase ujinga katika jina la Yesu.
Rejesha akili yako, rejesha akili ya mume wako, rejesha akili ya mchumba wako.
Oh, ninaamuru pia neno lako likapite kwenye mawazo ya wanawake, kwenye mioyo ya wanawake Bwana, ukaweke submission, ukaweke utii, ukaweke upendo, ukaweke subira, ukaweke uvumilivu juu yao katika jina la Yesu.
Hebu rejesha sasa, rejesha, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha. Mwambie Roho Mtakatifu, rejesha leo, narejesha huo mwili. Kama umeolewa, huyo mwanaume ni haki yako, rejesha kwa amri, rejesha kwa amri. Wewe tamka maneno, Roho Mtakatifu anachukua huo uhalali.
Ukaweke kauli njema, ukaweke utulivu, ukaweke tranquility katika jina la Yesu.
Rejesha kwa jina la Yesu, rejesha, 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 rejesha ufahamu, rejesha ufahamu juu yako, juu ya mwili wa mwenzako ambaye ni mwili mmoja.
Ukaweke upendo, ukang'oe uchoyo, ukang'oe hila, ukang'oe tabia zisizofaa katika jina la Yesu.
Rejesha. Kama ni mchumba wako, mwambie Bwana, niandalie mchumba wangu, niandalie mke wangu, niandalie mke wangu, nipe ufahamu wa kuishi naye, nipe akili ya kuishi naye, katika jina la Yesu.
Ukang'oe mikono ya gharika, ukang'oe roho zote ambazo zinawazuilia kuona utukufu wako in the fullest katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pasipo akili, pasipo maarifa, mtakosea, mtaumizana, mtatesana, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie
Roho za kupekenyua pekenyua, roho za kufuatilia fuatilia, roho ambazo zinazuia watu hao kuconcentrate katika utukufu Wa Mungu mwaka huu zikawaachie katika jina la Yesu, wakajitulize katika utukufu wako Bwana, ili wauone uweza wako katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Yes. Wengine wanataka kuua waume zao. Yes, yes, yes. Yes, umegundua mume wako anachiti, mnataka kumuua.
Let them see your glory. Let them see your glory.
Hebu omba, omba, omba Bwana akupe akili.
Let them see your glory. Let them see your glory.
Omba Bwana akupe akili. Akili sio kumuua, akili sio kumchukia, akili sio kumtesa, akili sio kununiana.
Ukawarehemu Bwana, ukawarehemu Yesu, ukawarehemu Bwana, ukawarehemu mfalme wa amani, hata wale ambao wana siri nyingi mioyoni mwao na zinawafanya wakose kuona utukufu wako in the fullest.
Hebu omba Bwana akusaidie. Omba akupe akili ya kufanya. Oh, Rama Shandara Mose.
Leo ukawatembelee Yesu, leo ukawatembelee Yesu, ukamtembelee mwanamke huyu, ukamtembelee mwanamume huyu, kama confession itawasaidia katika maisha yao katika mwaka huu, ukawasaidia waifanye, ukasimamie prosesi za matengenezo, ukasimamie prosesi za matengenezo. Tunaalika roho wa amani, tunaalika roho wa matengenezo, tunaalika roho wa utulivu, tunaalika roho wa msamaha, tunaalika roho wa upendo, tunaalika roho wa kusahau, tunaalika roho wa kuchukuliana na kubebeana mizigo, tunaalika roho wa kuelewana katika jina la Yesu, roho wa kusaidiana tunamwalika kwenye ndoa hii, kwenye mahusiano haya, kwenye familia hii katika jina la Yesu. Madhara ya mambo haya yanaathiri watoto hata kizazi cha nne, lakini leo katika jina la Yesu tunaalika utukufu wako Bwana, ukafute yote yaliyopita, ukawapatie mwanzo mpya, ukawapatie mwanzo mpya.
Yes.
Ni 2021 Yesu, tena u karibu kurudi, asiwepo wa kuachwa katikati yao, wakauone utukufu wako mara mia duniani na mbinguni uzima wa milele, katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Kuna maombi mengine inabidi niachie mtu wa kuomba. Haleluya. Yes. Namba 6. Ombi namba 6. Ninaomba usimame imara kwa ajili ya ombi namba 6. Uzao, uzao. Kama haujapata watoto, omba Mungu afungue tumbo lako kama ni mwanamke, na viuno vyako kama ni mwanaume. Kama wewe una watoto au hujaoa au kuolewa, ombea wenye changamoto ya uzazi, ya uzazi. Na kuomba sana, ombea wenye changamoto ya uzazi. Muombe Bwana afanye kitu kwa ajili yao. Ni halali yao kupata watoto. Waamuzi 13:3 inasema, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa u tasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanaume. Kuna mtu atachukua mimba mwaka huu. Kuna mtu atachukua mimba mwaka huu na atazaa mtoto. Nataka utabiri na mimi, utabiri maneno mazuri kwa ajili ya mtu anayepitia changamoto. Haujawahi kujua maumivu ya mtu ambaye hana mtoto. Naomba umuombee kwa uchungu mtu yoyote, awe unamjua, iwe unamjua au haumjui. Hii nakuomba sana. Lakini pia Torati 7:14 nasema utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mtu mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Sasa tulishawahi kurithi, tumerithi baraka za Ibrahim. Kwa hiyo hii Torati hii hatuna hii laana tena, sawa na Galatia 3:13. Kwa naomba uombe, hii ni haki, ni mlango tunaingia nao, ni mlango la kupata haki ya uzao. Naomba uombe kwa ajili ya mtu ambaye anapitia changamoto za uzao kwa kutumia mistari hii. Hebu omba sasa. Omba, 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 omba.
Katika jina la Yesu.
Yesu uliye hai, sawa na Waamuzi 13:3.
Bwana, wewe umesema ya kwamba Bwana wa majeshi, oh, wewe uletaye wana karibu na kuzaliwa, je, usizalishe?
Bwana uliachilia malaika akasema hakuna tasa. Wewe Bwana uliye hai, aliyekuwa bebi mimba ukasema sasa atazaa. Kwa jina la Yesu, usiku wa leo, usiku wa leo, yuko mwanamke ambaye habebi mimba, yuko mwanamke ambaye amedharauliwa, yuko mwanamke ambaye ameteswa.
Hakika Bwana ulisema na uko kuitimiza ahadi yako, uko kuitimiza agano yako, e Bwana. Angalia ndoa hii ambayo haijapata mtoto Bwana, najua sio wewe unayefanya hayo, najua sio wewe unayeruhusu hayo.
Na achilia Yesu uliye hai, malaika wako aliyepita kwenye kile kitabu cha Waamuzi 13:3 akapita usiku wa leo akasema, wewe mwanamke uchukue mimba usiku wa leo, uchukue mimba kuanzia leo, mwaka huu pakate mtoto kwa jina la Yesu.
Yuko yule alaye, yuko yule adui azuiaye, yuko yule adui anayekula mayai, yuko yule adui aliyekaa kwenye kizazi, yuko yule adui aliyekaa kwenye fallopian tubes, yuko yule adui anayekula sperm na uhai wa mbegu za mume, yuko yule adui anayeionea ndoa hii.
Inawezekana ukiamini, inawezekana ukiamini. Uliteseka miaka mingi, haijalishi walikudharau miaka mingi, oh, liamini neno la Bwana kwa jina la Yesu. Oh, Bwana akutembelee, Bwana akutembelee. Kama ni mwanaume umedharaulika, umeteseka, sawa, lakini nakwambia Bwana anasema hakuna tasa, hakuna tasa, hakuna tasa katika wana wa Israeli, hakuna tasa katika aliyewabariki, hakuna tasa, nao wamebarikiwa.
Leo katika jina la Yesu akapigwe huyo adui, akapigwe huyo adui, akapigwe huyo adui.
Kataa hiyo hali, oh, kataa hiyo hali usiku wa leo.
Nyoka uliyeko kwenye matumbo ya uzazi, nyoka uliyeko kwenye tumbo la uzazi la mama huyu, ewe nyoka uliyeko kwenye tumbo la uzazi wa mama huyu, unakula tu mayai, unakula ovari na fallopian tube zake.
Yes, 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 yes. Pita katika jina la Yesu.
Leo umekamatika, leo umekamatika.
Malaika apita usiku wa leo, apita usiku wa leo.
Tumbo la kizazi limeshikwa, tumbo la kizazi limeshikwa, viuno vya mwanaume huyo vimeshikwa, tumbo la uzazi limeshikwa.
Hiyo laana ya kutokupata uzao kwa jina la Yesu, moto ukapite. Hebu omba, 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 omba.
Omba kwa ajili ya mwanamke huyu kwenye tumbo lake la uzazi.
Sasa hivi, sasa hivi ni usiku wa manane, tunaiamuru mapambazuko ya leo.
Omba moto uingie. Yoyote anayepitia changamoto ya uzazi, omba, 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 omba.
Leo tumeiwahi siku, adui leo tumekuwahi, adui leo tumekuwahi, adui leo tumekuwahi.
Peleka moto, peleka moto kwenye tumbo la uzazi la mwanamke yule.
Ni siku njema katika tumbo la mama huyu, ni siku njema katika viuno vya baba huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe omba tu, hata kama haumjui. Pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto. Mwambie Roho Mtakatifu, shusha moto wako, shusha moto wako kwa mama huyu, kwa baba huyu.
Operation ipite sasa, operation ipite sasa.
Pitisha moto kwenye tumbo la uzazi, kwenye viuno vyake, kwa jina la Yesu.
Uvimbe, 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 uvimbe kwenye kizazi, uvimbe, uvimbe kwenye kizazi.
Wenye uvimbe, wenye uvimbe, wenye uvimbe kwenye kizazi, kwa jina la Yesu. Uvimbe huo tunaupasua, tunauteketeza, tunauhamisha kwa jina la Yesu.
Miscarriage, miscarriage zinazotokea kila wakati, mimba zisizodumu, hatia, hatia, laana, laana, laana za abortion, laana zisizoeleweka katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto. Hebu nisaidie, omba, omba, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha.
Nguvu za giza, mizimu ya upande wa baba, mizimu ya upande wa mama inayozuia watu hawa kuzaa, waliolaaniwa, maeksi walioachilia laana na mazuizo juu ya watu hawa leo katika jina la Yesu.
Pitisha moto, pitisha moto kwa mama yule ambaye ana uvimbe, anayepata shida kwenye kizazi chake, kila mara mimba haitungi. Pitisha moto, peleka moto pale, moto wa Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana haribu kila ngome, haribu kila ngome. Kuna watu usiku wa leo, oh, uvimbe utapasuka.
Uhalali wowote, uhalali wowote ninaufuta kwa damu ya Yesu.
Kuna watu usiku wa leo uvimbe unapasuka. Kuna watu usiku wa leo damu zinawatoka.
Uhalali wowote ninaufuta kwa damu ya Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu ninaona Bwana akiharibu hizo nyumba za kuzimu zako katika matumbo yao.
Uhalali wowote ninaufuta kwa damu ya Yesu. Baada ya maombi haya ya siku 21, ninaamuru kila nyumba isiyo na mtoto ipate mtoto katika jina la Yesu.
Hebu omba, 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 peleka moto, peleka moto. Oh, ramashaka saka. Oh, omba, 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 omba.
Wote wapokee watoto, wote wapokee watoto.
Futa hiyo laana, peleka moto, peleka moto wa Roho Mtakatifu afanye kazi, afanye kazi, afanye kazi kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi.
Kila anayefanya maombi haya apokee mtoto katika jina la Yesu. Aliyepata mtoto wa kwanza amekosa mtoto wa pili, leo afunguliwe tumbo lake.
Bwana afungue hilo tumbo. Hakuna tasa, hakuna tasa.
Miscarriage tunazitamatisha.
Hiyo ndiyo habari njema ya mbinguni.
Wewe joka unayekula watoto, wewe nyoka unayekula mimba changa, wewe nyoka unayekula mayai ya kila mwezi, leo umekamatwa, leo umekamatwa.
Hakuna tasa katika waliobarikiwa, hakuna tasa kwa mama huyu. Hata kuwa tasa, atabeba mimba, atabeba mimba mwaka huu, mwaka huu.
Kwenye viuno vya wanaume umekamatwa.
Tabiri na mimi, mtabirie huyo mama, mtabirie huyo mama amelia sana, mtabirie.
Ninawatoa watu hawa kwenye takwimu zisizoeleweka eleweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe una watoto ni sawa, hebu omba kwa ajili ya huyo mama. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes,
Ninang'oa kila pando lisilokuwa la Baba wa mbinguni kwenye matumbo ya wamama hawa. Ninang'oa kila pando lisilokuwa la Baba wa mbinguni kwenye viuno vya wanaume hawa, na leo Bwana ukajidhihirishe kwenye nyumba zao katika jina la Yesu.
yes, yes, yes. Kuna mtu anapokea mtoto somewhere. Kwa maombi ulioomba, Bwana Yesu akubariki. Kuna mtu anapokea mtoto, nakwambia, sio kwa nguvu hii tunayoshirikiana. Mungu akubariki. Wewe unaomba kwa uaminifu, Mungu akubariki. Na kwa kadri unapomwombea mtu mwingine kwa uaminifu, na wewe una jambo lako hilo, hata kama hujalitaja, Bwana Yesu anakubariki na analifanyia kazi. Namba 7, la mwisho kabisa. Yes. Yes. Maandiko Samaria tunasema Mungu aliweka baraka kwenye familia. Baraka hizi ni pamoja na uchumi, fedha na afya njema. Na hii ni sawa na Kutoka 23:25 inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Lakini pia Nyakati wa Pili 7:14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa anazungumzia habari ya uponyaji, nazungumzia habari ya kuondolewa ugonjwa, nazungumzia habari ya kufanikiwa katika chakula chako pamoja na maji yako. Maji yako manake maji yakiwa safi, manake una hiyo ardhi yako inazaa matunda. Zamani watu walikuwa wanapigania sana visima vyenye maji safi. Ukishapata kisima manake una uchumi mzuri. Hebu nataka uombe kwa ajili ya uchumi wa familia. Wakati mwingi wanawake wengine wamepotea na wanaume wamepotea kwenye familia kwa sababu ya tamaa ya hela. Mtu anasema huyu mwanaume anapenda wanawake wenye pesa. Tunazo shuhuda nyingi zinaendelea. Wanasema shida ya huyu mwanaume ni mwanamke mwenye pesa. Kwa sababu yeye hana pesa, anatafuta mwanamke mwenye pesa. Mimi naonekana sina pesa. Akishampata ananidharau mimi. Kama ni mwanamke vile vile anatafuta mwanaume mwenye pesa, kwa sababu kuna shida na kuna mahitaji. Nataka uombe kwa ajili ya nyumba ya muamini ambaye yuko mahali anapitia shida ya changamoto ya fedha. Bwana Yesu akabariki kisima chao, maji yakawe masafi, akabariki chakula chao kikawe cha kutosheleza, akaondoe magonjwa katika nyumba zao ili wasipitie shida na ukiwa. Wakati mwingi watu wamejaribiwa kwenye matatizo, wanaenda mahospitalini hawana hela, wanajaribiwa na madaktari, wanaenda kutafuta kazi hawana pesa, wanajaribiwa na watu. Nataka uombee mtu ambaye anahitaji kupata baraka za kimungu, maadamu amesimama katika utaratibu wa kimungu, naomba uombe kwa ajili yake.
Kwa kumaanisha sana, kwa kumaanisha sana, kwa kumaanisha sana.
Jina Nazareti.
Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako usiku wa leo.
Bwana, hii ni ahadi yako uliyoisema juu ya wale wakuaminio Bwana.
Oh, Ramashanda Ramoseke, ulisema Bwana watu watabarikiwa.
Oh, ukaahidi ya kwamba watabarikiwa, mfalme wa amani, makapu yao ya kukandia unga na vyombo vyao vya mafuta, oh, visima vyao vya maji.
Ulisema Bwana tutabarikiwa mijini, tutabarikiwa mashambani. Oh, maji yetu yatabarikiwa, chakula chetu kitabarikiwa. Yesu utatuondolea magonjwa. Ndio andiko lako linavyosema. Nasi tunaingia na hoja hizi Bwana kwenye mahakama yako ya mbinguni kwa ajili ya mtu yoyote yule anayepitia shida, mwanaume anayepitia shida kudharauliwa kwa sababu ya pesa, mwanamke anayepitia shida kupata mateso kwa sababu ya pesa.
Yote hayo Bwana umeahidi utayafanya, utayafanya kwenye maisha yao. Angalia leo, mfalme wa amani, watu hawa wanakuhitaji, wanakulilia, wanakuhitaji, wanakulilia.
Kwa jina la Yesu, fungua uchumi wao Bwana, fungua uchumi wao Bwana. Mwaka huu ni kiwango kingine. Mwaka huu Bwana wakavushwe.
Ukawakumbuke, ukawakumbuke Bwana, ukawakumbuke kifedha, ukawakumbuke kiuchumi, ukawakumbuke Bwana, wakastawi, wakastawi kiafya, afya zao, afya zao Bwana.
Mwaka huu Bwana asipate mateso. Mwaka huu Bwana asidharauliwe. Mpe chakula cha kutosha, mpe maji ya kutosha, tena yaliyo masafi. Kisima chake kikabarikiwe kwa jina la Yesu. Shamba lake likazae, fedha zikatosheleze, kazi yake ikafanikishe kwa jina la Yesu.
Wapo ambao wanateswa na magonjwa, wanateswa na presha, ukawapone.
Natengua kila kazi za kuzimu zinazotembea kwenye magonjwa, kwenye magonjwa, magonjwa ya familia, watoto wanateseka, mateso yanateseka, watoto wanateseka, wengine wana magonjwa.
Wanateswa na kisukari, ukawaponye. Wanateswa na kansa, ukawaponye. Wanateswa na madonda, oh, yule anayeteswa na madonda kwenye miguu ukamponye Bwana.
Kwa jina la Yesu, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto kwenye hiyo ndoa, laana ya kuzimu, pepo la umaskini, pitisha moto kwenye pepo la umaskini, likahamishe, likahame kwenye hiyo nyumba.
Yule anayeteswa na hepatitis ukamponye Bwana. Wale wanaoteswa na HIV ukawaponye Bwana. Oh, zote hizo ni roho tu za kuzimu ambazo zinakuja kukausha magonjwa, yanakuja kukausha afya, magonjwa yanakuja kukausha ustawi, magonjwa yanakuja kukausha furaha, magonjwa yanakuja kukausha hatima za watu.
Hamisha kwa jina la Yesu, hamisha hilo pepo, pepo la umaskini loshika ndoa, hamisha kwa jina la Yesu, hamisha usiku wa leo, hamisha kuanzia sasa, hamisha kuanzia sasa, pepo la umaskini lokamata familia, lokamata wanandoa, hamisha sasa, hamisha sasa. Bwana akaachilie baraka, Bwana akaachilie baraka kila roho ya kuzimu iliyokamata familia kwa magonjwa, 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 kensa, kensa za kuzimu, kufeli figo, katika jina la Yesu.
Leo katika jina la Yesu, roho zilizoleta hayo magonjwa, roho zilizoleta hayo mabalaa, leo katika jina la Yesu tunang'oa hayo magonjwa, tunayang'oa hayo magonjwa, magonjwa yaliyoonekana tayari, magonjwa ambayo hayajaonekana tayari, magonjwa ambayo yanaokewa yaweze kutokea kwenye hizi nyumba.
Presha za kuzimu zimekamata familia kwa jina la Yesu, na ukimwi wa kichawi, hebu kemea sasa. Bwana alisema atatuponya kwa jina la Yesu.
Leo katika jina la Yesu ninayanyamazisha katika jina la Yesu, ninayanyamazisha katika jina la Yesu, ninayanyamazisha katika jina la Yesu.
Ewe pepo magonjwa, ewe pepo maradhi kwenye hiyo nyumba, hama sasa hivi, hama sasa hivi, hama sasa hivi. Na aliachia neno la Bwana juu yao kuanzia leo.
Magonjwa ya kimisri yote ninayang'oa katika jina la Yesu.
Ewe magonjwa ya Misri, hama kwenye hiyo nyumba, hama kwenye hiyo nyumba.
Kila pando lisilokuwa na Baba wa mbinguni, Bwana Yesu, mjeledi uliopigwa pale Kalvari ilikuwa kwa ajili ya uponyaji wetu.
Kila nguvu za kuzimu, kila nguvu za kuzimu, ukimwi wa kichawi, kufeli figo, magonjwa ya kensa, mateso ya yasiyopona, kifua, kwa jina la Yesu.
Leo katika jina la Yesu, nairuhusu damu ya Yesu ikayatoe hayo magonjwa, ikayatoe hayo malaana, ikayatoe hayo maumaskini katika jina la Yesu.
Bwana waponye, Bwana waokoe watoto wanayoteseka kwenye nyumba kuanzia leo. Nguvu za Mungu zikapite, ziponye hiyo familia kwa jina la Yesu. Pesa zitatosha kufanya hiyo kazi ya kutibu, kupeleka mahospitalini.
Maroho ya chuma ulete yanayochuma pesa kwenda tu kwenye mahospitali, leo katika jina la Yesu yakanyamaze maroho haya yote, yakanyamaze na kuacha watu hawa wakaishi katika ustawi, wakaishi katika ustawi.
Tunaliachia neno la Bwana kuanzia leo kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nenea familia yako, haujui kesho itakuwaje. Nenea familia yako, nenea uzima, nenea uzima.
I decree and declare good health in my family.
Kama hauna watoto, nenea future family yako kwa jina la Yesu.
I decree and declare good health spiritually in my family. I decree and declare good health physically in my family.
Kuwepo na uzima, kuwepo na uzima, uchumi kutosheleze, fedha zikutosheleze kwa jina la Yesu.
I decree and declare, oh, kutopungukiwa katika nyumba yangu katika jina la Yesu.
Pasipo hivyo itakuwa ni ngumu kumwabudu Bwana. Hamisha sasa hivi pepo la umaskini, hamisha sasa hivi pepo la majaribu linalojaribu mkeo, linalojaribu mumeo, kwa jina la Yesu.
Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, my provider, my provider, my provider, my provider.
Sema Bwana atatupatia, sema Bwana atatubariki, sema Bwana atatupa kwa jina la Yesu.
You will fill this home. You will fill this home with your goodness. You will fill this home with your beauty.
Mungu ndiye anayetupatia fedha, anayetupatia mali, anayetupatia nguvu ya kupata utajiri.
You will fill this home with your health. You will fill this home, Lord, with everything that we need.
Hatuwezi kuwa tegemezi kuombaomba watu, tutajaribiwa.
You will fill this home, Lord Jesus.
Hata wana wa Israeli walishuka Misri kwa sababu ya chakula, wakaingia katika madhara.
Utatujaza, utatujaza.
Kwa jina la Yesu hautarudi Misri, katika jina la Yesu hautarudi kwenye dhambi kwa sababu ya chakula.
Mwaka huu hatutapungukiwa, mwaka huu hatutapungukiwa, mwaka huu hatutaona njaa, mwaka huu hatutaona baridi, mwaka huu hatutaona ukiwa, mwaka huu hatutaona kuumwa, mwaka huu hatutaona tabu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu natabiri kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usiku wa leo nasema haya maneno, mwaka huu usirudi Misri kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya mahitaji ya mwilini, ukaenda kuuza utu wako, ukauza mwili wako kwa sababu ya kutaka pesa za kulisha watoto.
Tutaiona furaha yako, tutauona utukufu wako. Hatutauza haki zetu za uzaliwa wa kwanza kama Esau alivyofanya kwa ajili ya chakula, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hiyo aibu. Bwana akulinde nayo, akufunike, akuondolee kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Hatutakwenda utumwani kama wana wa Israeli kwa ajili ya chakula, katika jina la Yesu.
Madeni, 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 madeni yanapeleka watu utumwani.
Oh Bwana, utatutetea. Yes, roho za madeni, roho za madeni, roho za madeni, roho za madeni, mnaleta aibu, mnaleta aibu, mnaleta aibu.
Hela haitoshi, unakopa, unaingia kwenye mateso. Ewe pepo la kuzimu, pepo la madeni, hama kwenye hiyo nyumba, hama usiku wa leo, hama usiku wa leo. Naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa mume wake, kwa mke wake, kwenye hiyo nyumba.
Ninyi ni roho kamili. Bwana wahukumu, Bwana wahukumu kifo, Bwana wahukumu kifo, Bwana wahukumu kifo.
Hama kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo.
Mikopo isiyoeleweka eleweka, oh, leo imefika mwisho katika jina la Yesu.
Hebu hamisha hizo roho za chuma ulete, roho zinakusababisha hela isitoshe.
Tunaachilia nguvu na uweza wa kuondoa umaskini katika nyumba za watu hawa katika jina la Yesu.
Hebu kemea, kemea. Biashara ukifanya haifanikiwi, hela
2021 ninaitamkia baraka kwa
kila siku, kwa jina la Yesu.
Ninatamka baraka kwa kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pepo la kuzimu, pepo chuma ulete usiku wa leo, na kuhamisha kwenye hiyo nyumba na kuhamisha juu ya mtu huyo roho la umaskini, roho ya mateso, roho ya kuhangaika, roho ya mahitaji, fedha zisizotosha kwenye biashara, kwa jina la Yesu nahamisha hiyo mashambulizi, nahamisha hizo roho, nahamisha hizo roho juu ya biashara zetu, juu ya mahitaji yetu, kwa jina la Yesu.
Watu wote hawa wakapokee baraka, wakapokee utukufu wako, wakapokee uzima kila ulipopita Bwana ulijaza. Kama ulivyomtendea yule mjane wa Sarepta, ukawatendee watu hawa Bwana katika jina la Yesu. Oh, ukavibariki vyombo vyao vya mafuta, ukabariki hata makapu yao ya kupikia unga, ukabariki mifuko yao ya fedha, ukabariki Bwana hata zile mikoba za silaha zao, ili wakakae katika uimara wakati wa hari, wakakae katika uimara Bwana.
Bwana ukaachilie baraka, Bwana ukaachilie baraka, ukaachilie Bwana utukufu wako juu ya uhitaji wa fedha, tukawe na za kutosha, tukawe na za kutosha, tukuabudu kwa furaha kwa jina la Yesu. Tuwe na chakula Bwana, tuwe na maji masafi, tuwe na namna ya kuweza kuhudumia mifugo, kuhudumia Bwana nyumba zetu, tuwe na kisima na kisiwe kimoja Bwana, tuwe na mito na isiwe mmoja Bwana, kwa jina la Yesu.
Oh, katika jina la Yesu, wewe ulishusha mana jangwani, wewe ulishusha kware jangwani, wewe ulitoa maji kwenye mwamba. Oh, wakumbuke watu hawa. Wewe ni Yehova Yire, God my provider, you will provide for each and every one of these people. Oh Lord, najua utaprovide kwa ajili yao Jehova Yire, najua utaprovide kwa ajili yao Bwana. Najua mwaka huu utakuwa wa kipekee Bwana, kwa sababu ni mwaka ulioubariki, ni mwaka uliouchagua kuwainua Bwana kiuchumi, kifedha, kiustawi, ustawi wa kiroho na ustawi wa kimwili. Hawatanyauka. Oh, ninakemea roho ya unyauko katika jina la Yesu. Rohoni watastawi na mwilini watastawi kwa sifa na utukufu wako Bwana.
Yes, nisikilize vizuri. Kama una utoshelezi kwenye fedha, tafuta mtu anayepitia changamoto mwaka huu umsaidie. Kama una utoshelezi wa fedha, tafuta namna ambavyo utamsaidia mtu, awe ni yatima, awe ni mjane. Tafuta jinsi ya kumgusa mtu kwa upendo wa Yesu. Fanya hivyo. Tunawaombea ndio, lakini kuna wengine wanahitaji kusaidiwa. Yesu akusaidie uweze kuwa na moyo wa upendo na kugusa wengine. Wewe inawezekana una uhitaji mwingine, lakini mwingine anahitaji kitu ambacho wewe tayari unacho. Fanyika baraka. Fanyika baraka. Kuna vitu unatupa nyumbani kwako, mwenzako anavihitaji. Fanyika baraka. Ndio asili ya Mungu anavyotaka. Tuwe msaada kwa wengine, na wewe kuna mtu atakuwa msaada kwako. Yes, unamtegemea mtu ambaye ni boss, yeye ana halali usiku ili aendeshe hiyo kampuni upate mshahara. Lakini kumbuka hiyo pesa unavyoipata, kuna mtu ambaye anategemea angalau ponti ndogo sana kwenye huo mshahara ili aweze kusurvive, naye hana boss, hakusoma kama wewe. Kwa jitahidi sana kuishi maisha ya kufanyika baraka. Weka kama miongoni mwa mikakati yako kuweza kugusa maisha ya mtu mwingine. Usiwe tu mchoyo. Usiwe tu mchoyo. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Mungu atakubariki sana. Usipende kula na kushiba na kusaza kabla hujawaza mtu mwingine. Jaribu kutafakari, kuna mtu ambaye hana hicho ulicho nacho. Lakini pia ninaamini wiki hii, kuanzia sasa tulivyoomba sasa hivi na kuanzia usiku huu, Bwana akufunulie mambo ya ajabu sana kuhusiana na maeneo ya mahusiano, maeneo ya ndoa, maeneo ya mafanikio katika familia. Yaani Mungu aanze kufanya vitu, akutoe mahali ambapo uchumi wa familia ulikuwa umefungwa, akusogeze mahali pengine. Akutoe mahali ambapo ulikuwa hauoni njia na mafanikio na hatua za kusogea, akupeleke mahali pengine. Inawezekana umesoma, ndio. Ukiwa kule ofisini wewe ni mzuri sana wa kufanya vitu katika taratibu za sheria. Unasimamia vitu kama ni fedha, kama ni kazi yote unafanya kwa uaminifu, lakini nyumbani unafeli kweli kweli. Kuna shida, kuna shida, kuna shida. Nataka umwambie Bwana akufunulie hekima na maarifa uweze kutembea kwa mafanikio. Kwa nini kule ofisini wewe ni mzuri, kwa nini nyumbani usiwe mzuri? Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie. Na kingine ni kwamba kwenye eneo la mahusiano ninaamini kabisa kwamba kuna mambo mengi yataachiliwa. Nami ninaomba sana uwe na akili. Uwe na akili. Tumetoka kuomba akili. Ukifunuliwa mambo, uwe na akili na hekima. Usije ukachukua panga ukaanza kutamani kuua. Bwana Yesu akusaidie, anakufunulia kukuonyesha, na uombe hekima zake ufanye maamuzi. Uache kung'ang'ania vitu ambavyo vinakuumiza moyo. Mungu anaandaa watu, sio accidentally. Anaandaa mtu na mtu wake, na mkikutana mnapatana. Jitahidi sana kuwa flexible. Ukisha muengage Holy Spirit, kubali kuongozwa naye. Na ndio maana ya maombi yamekuja baada ya misingi yote iliyopita. Ukiendelea kung'ang'ania vitu kwa akili zako, anakuacha huko na utapata mateso.
Utakuja kugundua ukiwa umeshafika miaka 50. Tunachokuombea sisi ni neema ya Bwana ikufunike na nguvu za Mungu zitembee na wewe. Yesu akufunulie vitu kuanzia usiku wa leo. Uanze kuona vitu, uanze kuona ishara, uanze kuona hekima na akili na maarifa ya kutoka hapo ulipo. Aanze kukuongoza katika eneo la ndoa, mahusiano, watoto na baraka za familia. Ni kusudi lake kabisa mwaka huu tupige hatua. Hauwezi kufanikiwa ukawa ni bosi na kiongozi mkubwa. Hili eneo la watoto, familia, ndoa, mahusiano, ukifeli hauwezi kuwa na mafanikio. Ni eneo la muhimu sana, ingawa halifundishwi mahali popote pale. Ndio maana tunaliombea sana. Bwana Yesu akusaidie, Bwana Yesu akuvushe. Bwana Yesu akuvushe. Akuvushe mahali hapo. Na naamini kabisa tukinyanyua imani zetu kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mahitaji mbalimbali katika haya maeneo tuliyoombea, Mungu ni mwaminifu sana, atafanya. Umemwombea mtu, Roho Mtakatifu anajua jinsi ya kufanya. Amini hivyo na uendelee kuwa mwombaji. Hata kama hitaji lako wewe halijatajwa, endelea kuamini kwamba Yesu anaona hilo hitaji lako moyoni mwako. Na kwa jinsi ulivyomwombea mwingine kwa uaminifu, ndivyo ambavyo anaenda kukufungulia hata wewe. Na naamini kwamba zitakuwepo shuhuda nyingi, shuhuda nyingi sana. Watu watapokea watoto, watu watapata kazi, watu watafanikiwa, watu watatembea pamoja, waliokuwa ni wanandoa wataanza kuishi kwa kuelewana, watapanga pamoja, amani itaingia ndani ya nyumba. Hauwezi kufanikiwa ukaenda viwango vingine wakati huku unakaa kwenye chumba kingine na mume anakaa chumba kingine. Haiwezekani. Lazima kuwe na amani, lazima kuwe na utulivu, lazima kusiwe na udanganyifu. Watu wakishadanganywa wanaumia sana. Bwana Yesu akusaidie sana. Mutembee lugha moja. Mume wako akuone wewe ni sahihi na mke wako akuone wewe ni sahihi. Na kama ni kwenye mahusiano, msikae kupiga ramli za muda mrefu. Lengo la ndoa ni la kiroho, kuepuka dhambi. Mnakaa nje ya ndoa kwa kusubiria harusi yenye hela nyingi wakati mnatenda dhambi. Haupati faida yote, kwa sababu ile lengo la ndoa iliyobarikiwa yenye baraka za kimungu mnapishana nayo. Mkija kuingia kwenye ndoa mnaanza kufanya vitu vya nje ya ndoa tena wakati mlikuwa huko kabla mjaoana. Unakuta mtu anaolewa lakini bado anatoka nje ya ndoa kwa sababu amejenga utaratibu wa kuonja asali kabla ya muda. Kwa hiyo hawezi kutosheka tena na yule aliye naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama tunahitaji vitu vikubwa ni vitu vya rohoni, mafanikio ya rohoni. Haya ya mwilini haya tujaribu kuya control yafate yale ya rohoni. Na kama umetaka kubadilika mwaka huu, character is everything. Hakuna vitu vya bahati mbaya. You must decide. Uwe tayari kulipa gharama kwa maamuzi. Maamuzi mengine yanauma. Lazima ukubali kulipa gharama. Na Yesu atakunyanyua sana kwa sababu unatii neno lake. Kwa hiyo kuna mambo inabidi uyaweke break, uchange behavior, na Yesu ataanza kufanya mambo ambayo haujawahi kuona. Hili somo limekuja kwa sababu wiki hii tumepitia kwenye shuhuda ambazo zinatoa machozi. Nyingine hazijakuwa shared, lakini watu wanaumia, watu wanableed ndani ya mioyo yao. Mahusiano, ndoa, mahusiano, ndoa. Yaani watu wanalia, wengine wanataka kujiua, watu wamenyanyasika, watu wameumizwa. Roho Mtakatifu akasema hapana, ili liingie kwa namna hii. Kwa nakuomba sana, lina kibali mbele za Mungu, na Mungu akusaidie. Tembea nalo, amini. Mungu atafanya. Yes. Naomba ni tuhitimishe sasa, tukuombee. Na Bwana Yesu atafanya kitu. Hapo ulipo naomba tu usimame. Usichoke, usichoke. Usichoke. Naomba tu usimame. Tunahitaji tukuombee. Haya ni mambo ya familia. Mambo ya familia haya tunahitaji tukuombee. Bwana Yesu atafanya kitu. Nami na mke wangu tunakuombea sana. Naomba tu Mungu akusaidie. Kama hujaolewa au hujaoa, Bwana Yesu ataachilia neema ya ajabu sana. Kuna neema ya kuolewa, kuna neema ya kuoa. Kama hauna mtoto kuna neema. Nakwambia ukweli, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Hawezi kuliachilia hili pasipo kusudi, kwa sababu yeye huangalia neno lake na kulitimiza. Tuombe. Simama juu tu, tulia, usiombe hapo ulipo, sikiliza tu, tutakuombea. Mungu wetu mwenye nguvu na uweza, Yesu uliye hai, Yesu, hili ni eneo la muhimu sana.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Ni eneo ambalo Bwana, pasipo utulivu hakuna kukuabudu.
Asante Mungu, asante Roho kweli.
Kwenye ndoa pasipo utulivu Bwana hakuna amani.
Oh,
Watu wanajidanganya kwenda makanisani, lakini mioyoni mwao hawana amani Bwana.
umeona mahangaiko ya watu, umeona mahangaiko ya watu hao.
Ninaomba Yesu, rehema zako zikapite, huruma zako zikapite kwenye hizi familia, kwenye haya mahusiano yaliyoraruana, walioraruana na kuumizana mioyo.
Oh Mungu, ninakusihi ukafanyike baraka kwa watu hawa Yesu.
Rehema zako zipite Bwana, msamaha wako upite kwa jina la Yesu.
Vile nimeuona mkono wako Mungu katika maisha yetu, ninaomba ukawatembelee watu hawa kwa mkono wako wa ajabu.
Kila ombi tuliloliomba Bwana ukalipige muhuri, Roho Mtakatifu kalipige muhuri kwenye ulimwengu wa roho, likawa hivyo Bwana kwa yote yule aliyeamini, katika jina la Yesu.
Oh, huruma yako ikamtembelee kila mmoja leo.
Pita Bwana kwenye maisha yao, pita Bwana kwenye nyumba zao, pita Bwana kwenye shida zao, pita Bwana kwenye ndoa zao.
Oh, Mfalme, mtembelee mama huyu, tembelee baba huyu. Yale magumu yafanye mepesi, yale magumu yafanye mepesi Bwana, yale magumu yafanye mepesi Yesu.
Ramo shekere meseke. Mvushe Bwana huyu mama anayeteseka na watoto peke yake. Mvushe huyu mama ambaye amedharauliwa, hana namna. Mvushe huyu mama ambaye anatukanwa na wanawake wengine.
Oh,
Mvushe Bwana huyu baba
angalia hawa watu ambao wametengana Bwana.
ambaye anatembea huku na kule.
Mbona wewe ni Mungu unayeweza kurejesha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu, waweza kuirejesha Bwana.
Yesu, kibali chako, nguvu zako Bwana, neema ya mbinguni, neema ya mbinguni. Mwaka huu wakawe chini ya neema. Wavushe Bwana kwa neema.
Oh Mfalme,
Maarifa hayatasaidia pasipo neema yako. Achilia Bwana neema, achilia wingu lako Bwana, achilia utukufu wako Bwana, wafunike kwa utukufu wako kwa jina la Yesu.
tembea wewe mwenyewe, pita. Ni saa nzuri kabisa Mfalme, tumeiwahi mapambazuko ya siku hii ya 17 ya maombi haya.
Kuanzia leo Bwana ukapate kufanya mabadiliko kwenye maisha yao.
Ninaomba Mfalme ukapate kujidhihirisha, ukajitukuze, ukaiamuru mapambazuko ya ndoa hii, ukaamuru mapambazuko ya eneo la mahusiano la mtu huyu, ukaamuru mapambazuko katika familia hizi Bwana, ukawajaze Bwana, ukawaonekanie Mungu, wakakuone wewe Januari hii, wakakuone wewe Februari, wakakuone wewe Machi, April, May, June, July, August, wakuone Septemba, Oktoba, Novemba, hata Disemba, wauone utukufu wako, wawe na sababu ya kukushuhudia kila itwapo leo Yesu.
Nasi tunaachilia Bwana mihuri ya moto, mihuri ya moto, mihuri ya moto ya mbinguni juu ya maombi haya. Kuanzia sasa ninaona matokeo makubwa. Ninaona tumbo la uzazi likifunguliwa. Ninaona uchumi wao ukibadilika. Ninaona Bwana nguvu za kuzimu zikiwaachia, laana za kifamilia, mapepo ya kuzimu, magonjwa ya kuzimu juu ya watoto kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu.
Oh, wakamshinde adui kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Tunalibariki jina lako. Asante Bwana.
Yes, Lord.
Bwana Yesu akubariki. Usiku wa leo Bwana Yesu akaachilie maono, akaachilie maarifa, akaachilie mawazo ndani ya ufahamu wako, upambazuke kama ulikuwa umeibiwa akili, ujisikie kama umepambazuka kwenye ufahamu. Na naamini hakika kwamba Mungu atafanya kitu. Na ukifuatilia yale maombi tuliyokuwa tunafanya kuanzia siku ya kwanza, ukaona zingatia hili litaenda kutimia pia. Ni wiki ya supernatural. Yesu akatembee kwenye familia yako, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye watoto, kwenye kila kitu. Bwana akukutanishe na mtu ambaye ni sahihi. Mwaka huu usibaki vile vile, usiwe na watu wale wale. Yesu akupandishe viwango, akubadilishe, wengine waache waondoke. Bwana akupandishe viwango, na maanisha kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Tumefika mwisho wa maombi yetu. Tusamehe kidogo kama tumeongeza muda, lakini ni kwa kibali. Naamini umepokea kitu. Naamini umetembelewa na bado atakutembelea. Masaa bado ndo kwanza anaanza. Omba kwa uaminifu. Kuna wingu fulani linahitajika kwa ajili ya maombi yako kupenya. Inawezekana umeomba mwenyewe sana, lakini tembelea upamoja. A corporate prayer saa nyingine ni powerful. Ndio maana unaona tunaomba watu wanaanza kupata vitu vya ajabu. Saa nyingine kuna haja ya kushirikiana. Kwa hiyo na wewe na hitaji lako, tembelea hapo hapo. Msikilize Roho Mtakatifu, kuwa sensitive, kuwa sensitive, kuwa sensitive katika kumsikiliza, mawazo unayoyapata, yani zile idea unazozipata. Watu wanasema yani nilikuwa sijawahi kudhania, nikaanza kuona kama mbona huyu ananimistreat hivi na hivi na vile. Hizo ni prayer points. Omba. Utapata maarifa, utapata hekima, utapata mawazo. Ni shauri yako kumtii Roho Mtakatifu. Usipotii unabaki pale pale. Ni sawa kuongozwa naye, lakini ni wajibu wako kumtii. Na pia tumia muda wa usiku kuomba.
Muda wa usiku una mambo mengi sana. Omba. Hakuna linaloshindikana mbele za Mungu. Acha kulala sana wakati una mateso. Utalala mpaka miaka 70 huko. Omba, tengeneza mambo yako sasa hivi. Tunawapenda sana jamani. Amen. Tunataka amani tuendelee kukaa pamoja na ninyi, lakini tunategemea kusubiria mialiko ya mwaka huu, ya harusi nyingi nyingi, ya kitchen party, ya send off, yes, ya watoto. Hiyo ndo habari za mbinguni, hizo ndo habari njema. Hizo nakwambia ndo habari njema. Yesu alikuja kusema katika Luka 4:18, alikuja kuleta habari njema za mbinguni. Wasio na watoto wapokee watoto, wasiolewa waolewe. Hiyo ndo habari naweza kukuambia. Kwa hiyo tunategemea sherehe na sina wasiwasi kabisa. Ukijisikia kunialika wewe niletee kadi tu, tutakuja na mke wangu. Bwana Yesu awabariki sana. Tunawapenda. Shalom wale wote ambao mmesalimia. Ya. Amina, amina. Ukiwa na ushuhuda usiache kutuandikia. Bwana Yesu atakutembelea na amini. Yes, shalom wana wa Mungu, asanteni kwa comment nyingi. Yes, nasi tunapokea baraka nyingi wanaotuombea jamani. Mungu awabariki sana. Asanteni, asanteni mno. Asanteni sana. Bwana Yesu awavushe mahali, awapeleke sehemu ya tofauti kabisa mwaka huu. Ni viwango vingine. Viwango vingine. Basi jamani, up until tomorrow, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Usiache kuendelea kuomba. Wengine wanaacha kuomba mpaka inafika tena siku nyingine. Unapoteza maana halisi. Bwana Yesu awabariki sana jamani, tunawapenda mno mno. Yes.